Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
Wanapiga mpaka baksama, unasema nini wewe? Wanapiga tu baksama uto tumutu.
But na simu madem.
Madem, because me, I'm one of the people wenye tumego through FGM, by the way, na si kitu fiti sana.
I think alikuwa anasema anataka kuget rid of vetting. Wewe unaichukuaje?
Well, for me naweza sema kitu moja. To put politics aside.
Yes. Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 626, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, si ndio?
Yeah.
Yeah, na saizi tuko kwa the Ramadan period, yes? So that's the reason why tuko na Gwalah Gwalah.
Girl in the building.
Yeah. Because kuna ile nini yako moja ilikuwa gafani sana, like ile ya iftar mlifanyaga na aitwa nani jo?
Flaqo.
Na Flaqo.
Kabisa.
Yeah, back in the days. I think that's the first time nilikuchekigi.
Yes.
Yeah.
By the way, shout out to Flaqo. The minute nilifanya na yeye, ilini take to the next level. Hata financially, by the way.
Oh, okay.
Yeah, nilianza kupata job by the way. Shout out to Flaqo, by the way. Na ebu reply nini message zangu.
Amekuwa kilenga tena.
Ako busy na rasta. He's a very big man.
Yeah.
Ni mtu mkubwa sana, si mtu hivi hivi, unajua?
Yeah.
So venye tu nilifanyanga na yeye hiyo video ilini elevate to the next level. I think watu walinichukua serious, as in nilikuwa embraced more. Watu walikuwa wananionaona. Lakini sasa kama Flaqo amenitambua, unaona, pia watu wakasema sasa ako sawa.
Oh, okay. Na hizo nini kuzishoot wagaje? 'Cause zinakuwaga interesting sana hizo vitu za Flaqo, 'cause zinakuwa mko pamoja na yeye, alafu yeye pia anatokea kwa mlango. So mkishoot hiyo time, 'cause yeye amezoea kufanya hivyo, wewe ukiwa na yeye ile time anakuambia muongeleshe mlango, like what happens with that? Ama you just get into character?
Well, first of all, kwanza Flaqo ameiva.
Yeah.
'Cause once akikuwa Mama Otis, hata walking style yake inabadilika. That guy anakuwa tu Mama Otis.
Yeah.
Anaanza kudondosa.
Ye uchange, like, anakuanga tu. So mkishoot na yeye tuseme Mama Otis, mumalize Mama Otis, mnakaa tu hapo hivyo. And then tuseme Bakari anatokea ile pale, and then mnaendelea tu kushoot. He's a genius, by the way.
Oh, okay.
Yeah, he's a genius.
Na wewe mwenyewe ulijipataje kwa comedy? Kusiko ubaya, but from the outside looking in, tunamuaga, tunafikiriaga ni wasonje. Kuna vile waga mko na kiasi, mko very stiff. Najua.
Kabisa.
So ulijipataje comedy?
Well, me first nimezaliwa Nairobi. Mi ni mtu wa Lang'ata finest.
Okay.
So na sisi tumezaliwa Tao. So tuko na a lot of relative na madhangu, by the way, ametoka Som.
Yeah.
So madhangu akikam Som, akikuja Kenya, hizo back in the day hatukukuwa as in like, hakuwa na Wasomali wengi kama sahi. So ana otherwise na kulearn lugha, unaona.
Yeah.
Sa ilikuwanga tu funny. Ukipata ma cousins venye wanaongea, ma aunties, mkorongo akijam, yani anajam, ama shoshangu anajam akibonga, hata huwezi mchukua serious. Unaelewa? Kama kuna time tulienda kubuy ice tray. Madhangu anaenda anauliza huyu mjamaa, iko wapi ice cream? Aisema ice tray, anasema ice cream. So mimi na huyu mjamaa tumekaa hapo like, mimi niko ice tray. Alafu sasa baadaye ndo mjamaa akashikanisha ni ice cream. Alafu mtu anasema, oh, ice cream, anambia nyamaza, muda mrefu hakuna kitu unajua. Unaona? So hizi video zote nafanya hivyo kwa sababu nataka watu waweze kujua venye sometimes watu wanakuwa wametuchukua so negative. Unaelewa? Like Somali people ni watu wazuri, ni watu tuna work hard, tunapenda watu. We are just funny. Sometimes Somali akikwambia sikubati, amaanishi like anakuhate ama hapana. Hivyo ndo hiyo lugha ndo tumelearn kuongea hivyo.
Yeah.
Unaona kama Waswahili wako tafadhali, shukran. Mkosa anakwambia tafadhali naomba nikushike. Kenya unashikwa, oya ingia ndani, unaona kila mtu ako na lugha yake venye wanaongea.
Culture. Yeah.
So sisi Kiswahili yetu tu ni different sana. So nikifanya hii comedy nataka watu waweze kuunderstand like we are not being rude. Hivyo ndo watu wetu wanajua kuongea Kiswahili.
Yeah. Oh, so kusema mother ni msom, kwani we ni first generation?
Well, kwa mzae mimi ni second generation.
Yeah.
Yeah. Mokoro wangu alikuwa Som siku za Siad Barre. Amesoma mbaya, by the way.
Yeah.
Amesoma mbaya huko. So madhangu na budangu ni cousins.
Yeah. Oh shit.
Yeah.
Okay. Yeah.
Madhangu na budangu ni first cousins. Yani mokoro wa mzae na buda ya madha ni siblings.
Yeah.
So buda alipata job na buda alikuwa kamjama kayanka, alikuwa kasumbua. Budangu alikuwa sumbua. So most of the characters nasemanga ni nakuwa nimefuata mzae, madhangu ni mkulu.
Yeah.
So unaletewanga bibi ndo utulie. So mother alitolewa Somalia, akaletwa Kenya, wakaoana.
Oh, but sasa saizi mnajua dangers za hiyo, like unajua uko lucky kuwa 100%, right? Najua the reason behind ku diversify the gene pool ndio kukiwa na anything like a family defect, inakuwa chances
Mm.
Sana.
zake zinaenda chini na chini.
Well, hata nakumbuka niliulizanga Mokoro, Mungu amweke mahali poa, like unaonaje kuolewa na cousin? Akaniambia usijaribu. Kwa sababu unapata sometimes ukikuwa na misunderstanding na nini, kunakuwa na a lot of domestic violence. Unajua domestic violence iko kila mahali, hata kwetu kuna a lot of domestic violence. So unapata ukiwa na mjamaa na kukatisia na kututulizii, and then wazee wanakuja wanakuambia ati wachana na yeye, ni ndugu yako tu, msikizane. Like unaona huwezi pata justice all the time, unaelewa? So when you're married to a different person, different culture, different, yani mtu different tu, hata kama nyinyi ni Somali but different clan, mtu hawezi kubeba ufala, unaelewa? So watu watakaa chini wataonyesha ni aje hii si right. Lakini sasa unapata wasee wetu like juu umeolewa na cousin yako, wanajaribu sana kufanya hiyo marriage ikae, hiyo marriage work, na unaona tu vizuri sana there's a lot of domestic violence, kuna tu vitu mingi zina happen. Lakini wanaona tu nyinyi mandugu mkae tu mvumiliane. And I don't believe like marriage inafaa kukuwa kuvumiliana.
Yeah.
Marriage si kuvumiliana, kama iwezi wezi. Unaona? Mi actually na respect msee hata ameolewa na wanaume watano, hata mdema ameolewa na wanaume watano, kwa sababu mbona uchukue ufala?
Yeah.
Life
Auogopi hiyo ita kufanya ukuwe outcast?
hakuna mambo ya outcast. Olewa na msee mwenye mnaelewana, msee violence is not an option. Because siku hizi unaona kuna a lot of domestic violence, mtu anapigwa hadi anadedi.
Yeah.
Unaona, unaacha watoi wako, watu wanahangaika. Kama mnaona yenyewe haiwezi, kila mtu aende njia yake. There is nothing wrong ya mtu kukuwa single mother, there is nothing wrong mtu kukuwa divorced. Because we have to be happy. Hii dunia kila mtu ajichague.
Yeah.
Pia huwezi sema najichagua juu ya watoto wangu, acha nivumilie mwanaume juu ya watoto. Ukidedi.
Watu hiyo watakuwa in a worse position.
Mm.
Unaona?
Yeah. Alafu pia I think siku hizi, and I don't know how you feel the same, siku hizi I think juu ya technology hata hiyo single mother inaweza work better than kitambo, 'cause at least mtoi anaweza reconnect na buda through simu, unacheki kuna hiyo kuonana.
Through phone, yes, of course.
Alafu I think the most powerful thing umesema hapo ni mtu ajichague, 'cause alafu pia mtu ajue it should never, like violence should never be an option.
Ukweli. Kabisa.
Ikifika level mtu anakuthreaten, ntakupiga, ntakuumiza, ntakudedisha,
Ndakumada.
Mm.
inakuonyesha gazi that's not a normal.
Usingoje ujue kama threats ni real.
Manze,
By the time you figure out.
Yeah.
Alafu pia mkipigana we umademdem, kama nicheki mjamaa fulani amemadamdem kwa juu ya Instagram.
Yeah.
Sasa unaona yeye maisha yake anaenda 30 years ndani. So pia yeye maisha yake imeharibika, unaelewa?
Nilichekiwa fala.
Mm.
So ni noma.
But unafikiria nini? 'Cause hii ni kitu waga interesting, juu ya domestic violence. Every culture ufikiria the other culture does not struggle with it. So mimi ungeniuliza like kama domestic violence iko prevalent in the Somali community, ningekwambia z why? 'Cause wasojiteteaga men are like violent with their women because their women are not submissive. Nacheki nikiangalia the Somali community from the outside, the women are very submissive. So unaniambia bado domestic violence inatembea tu?
Iko man, wanaume tu wanakuwa so petty, manarcissist pia unapata tu mtu tu anaweza tu jam juu umetoka nje. Na remember like mtu anakuambia usitoke nje, weka kwa nyumba usitoke. Sasa leo ukiamua utoke nje ni ngori, unaelewa?
Yeah.
So mi naonanga tu mwanaume mwenye anapiga mdem ni mwanaume yuko so insecure. You just have to be so insecure kuchapa mwanamke.
Mm-hmm.
Yes.
Unaona? Kama una trust mtu wako na unajua huyu ni mtu ako na adabu na anaheshimika, mbona ujam juu? Tuseme unatembea kwa barabara mtu anakucheki mjamaa anakukatisia. As in unaonanga vitu ndogo ndogo kama hizo, I think ndio inajamishanga wasi. Unaona? Unapata watu wanakosana juu ya vitu ya ujinga.
Yeah, 'cause hiyo like tuseme dem anatembea na chali, alafu fala fulani amue kudisrespect huyo dem, hizo
Na pia sisi madem pia tunapenda kuongea vibaya.
hiyo si dem amedu hivo, nacheki.
Like sikudanganyi, sometimes tuna jam, tunataka kuingia underneath your skin, like tunaongelesha vizii, tunawatukana, yani inafika mahali mtu haezi jishikilia, mwanaume ana pia yeye ana unaona sometimes kama wewe ni mwanaume ukiona umefika tu hapo wewe jitoe.
Yeah.
Mi I think na respect sana na nakuwa nimerespect hadi mtu wangu hapa kwa sababu najua mi siko perfect. Sometimes nakuanga tu niko na mashiro, umejamu, just having a bad day, vitu zinaenda vibaya, unaelewa?
Yes.
So unaona anaanza kumtolea. Huwa ananyamaza tu, ananyamaza. Na funny thing, bado mtu akinyamaza, unasikia mdema anasema like, sasa unanyamaza kwa nini? Mtu akinyamaza ni shida, mtu akiongea ni shida, unaelewa?
Yeah.
So unapata anaamka na walk away.
Yeah.
Unaona? Sasa to cool down sisi wote.
Okay, na unachukua nini juu ya kuna kitu moja ile musemaga, but hii mostly naonaga Hollywood. Hollywood waga imefanya ikakuwa pia it's cool for them kugonga chali. Unaunderstand? So 'cause the society frowns upon chali kugonga dem. But ukiwatch hizi mamovie utacheki chali wamekosana na dem, alafu dem anamslap. Acheki na musemaga hiyo ni nonsense. It should never, there should be never, violence should not be an option even for the female.
Hiyo ni sad. That is very, very sad.
So wanaichukuaje?
Mi naweza sema domestic violence haikuangi ya wanawake peke yake. Pia inakuanga kwa wanaume. Because sometimes violence unapata si physical peke yake, inakuanga bado mentality.
Yeah.
Na unapata a lot of men, hata sana sana sisi like sisi Cushitic people, unapata a lot of our men go through a lot of mental health and hizo vitu zote. Na hatuchukuangi serious kwa sababu tunajua huyu ni mwanaume, huyu ni hafai kufanya hivi. Yaani mtu anajiekea. Mtu anaogopa kuongea. Unaona? So mi nasema domestic violence ni both sides, wanawake na wanaume. Sisi wanawake hatufai kupiga mwanaume, si fair kutreat mwanaume vibaya.
Yes.
Because unapata huyu mtu anakushughulikia, amekupatia hao, anakulipia rent, yani anakufanyia kila kitu. Unaelewa? Na bado hebu imagine wewe umeenda job the whole day, alafu unakuja home, unapata mdema amejam, alafu anaanza kukuchapa, mnaanza kutukanana. Yaani ajui hata umeshindaje huko nje.
Yeah.
Unaona? So mimi nasema haifai ikuwe kwa mwanamke, ikuwe kwa mwanaume, si fiti
Afu I think even it's either pia it's both ways. Even if the woman is working na chalia na work, bado I think even if dem ana work, bado kunafaa kuwa na ile level of respect, because I think inasemekanaga that women want love, men want respect.
kabisa.
I think for sisi inakuaga like ikifika any level where we feel a certain level of disrespect, inakuaga worse than so hiyo, because I think pia hii pia ina happen in the society where dem anaambiwa you don't need him, alafu sasa unajua dem atataka kuonyesha chali sikuhitaji, alafu inakuwa zile za how did we get
Sisi usahau. Mi naweza sema sisi usahau. Sometimes una find kama sasa tunafanya mambo ya content creating, content creating iko na do.
Yeah.
Sometimes unapata naweza get pesa mingi kushinda mtu wangu, unaelewa? But tusisahau zile vitu hawa jamaa, sisi usahau sana.
Yeah.
We get carried away. Pesa kidogo hivi unatembea na wewe kiburi, unaomba mwanaume asikule pesa yako, unapea mwanaume pesa.
Kiburi.
Kama huyu jamaa amekufanyia vitu mingi, amekubuyia hao, akiwa na ganji anakupea, akipata pesa.
Yes.
Ndio mimi nasema kitu moja, kuna two type wanaume aina mbili. Kuna mwanaume mwenye unaweza pata ni lawyer na kuna kakitu na ni very very successful, lakini hatoangi ganji home.
Yeah.
Na kuna mwanaume mwenye anaendanga inda, anakula mia ngapi? 200, lakini anakuja kwa hao anakuonyesha ni aje be. Hii ndio nimepata. Unaona, as in like huo wa inda anapatiwa a lot of respect kushinda ule mwenye anafanya job kubwa.
Yeah.
So hiyo inaleta nini? Hata mimi nikikuwa na ganji na respect huyu mwanaume because najua anakuwa ameniweka mbele aninyimi.
Yeah.
So tunasahau. Si usahau sana by the way. So I think ni poa sana sana tujikumbushe like this is our partner. Unaona? Hii relationship si one sided.
Yeah.
Tuna build hii relationship pamoja, we are family. Yani mimi nikikuwa nayo natoa, wewe ukikuwa nayo. There's nothing wrong mimi nikibuyia mtu wangu kitu. Juu yeye ananifanyianga vitu mob.
Yes.
Unaona? Hiyo inatufanya like ndio unapatanga mpaka msee akidedi anachenga wife yake kila kitu. Yani mtu asahauingi. Most of the most successful relationship unasikianga ni when I was down alinichangamkia.
Yeah.
Unaona? Saa zile sikukuwa job, alilipa rent na hajaiongea vibaya, hajaiteta. Unaona? That's why mimi naweza sema like us Muslim tunasemanga Jannah as in paradise is under feet of your husband.
Yes.
Because wanaume humia sana na wananyamazia. So if you're good to this man and he's good to you and ureciprocate hiyo, yani hata atakupeleka paradise. Kwa sababu unaona umemfanyia vitu mingi sana ana appreciate. There is nothing wrong, imagine.
Oh, okay.
Okay, but I've also seen like how I would credit mtu wako 'cause unapatanga mademu akienda sana kwa limelight. Unajua sasa sisi tunakuanga tunajaribu kuwa private sana na relationship zetu.
Yeah.
So ni ile akiona ukienda huko, ni ile anajaribu maybe kukupatia mashughuli zingine ndio kutry kukill your platform yako. So I think it's also very commendable.
Mm. Yeah. Mm.
Sikia mzae.
Shout out. Pia ni venye unajibeba.
Yeah. Mm.
Yes.
Unajua pia venye wewe, mi nasema kila mahali uende na respect.
Mm.
Ukinotice video zote zenye nakuanga nimefanya na wasee, nimefanya na Flaqo, nimefanya na Wanga, nimefanya na kila mtu, video zote nimefanya na msee.
Mm.
Mm.
Hao wasee hawaniguzangi.
Mm. Mm.
They not wanishiki, wani disrespect.
Yes. Yes.
Mm.
By the shout out kwa all the non-Muslims wenye nimework now.
Mm.
Wanakwanga wameni respect deadly sana. Na hiyo inamaanisha mimi nimejibeba venye nimejibeba, unaelewa?
Mm.
Because mimi ni wife ya Sule.
Mm-hmm.
Mm.
Sule ameniacha nifanye hizi vitu zote. Nichape video, nifanye hizo content.
Mm.
So lazima pia mimi nijiheshimu kama bibi yake, unaelewa?
Mm. Yeah.
So ni venye mtu anajibeba. Ukienda huko unapatana na tumutu, unaanza ku act funny, unarukia rukia maceleb, obvious mtu atajaa.
Yeah, 'cause
Mm. Mm.
Okay. 'Cause I think kuna hiyo nini, vile tu Ian amesema, kuna kuwaga na hiyo design ya dem anapatana na chali, alafu fame ikikuja inaanza kuaffect relationship. Kwa sasa chali ajui like how should I deal with all this. So yenye ni commendable najua, 'cause hiyo inaonyesha vile uko nasema like hii kitu inakuwaga ni partnership, na through the partnership is I support you to the fullest, you support me to the fullest, alafu tuna nini.
Mm. Mm.
Alafu but tukigo back to hii issue ya kumarry like cousins, how prevalent is it still like in the Somali community? Bado hiyo 'cause nishasikiaga it's prevalent amongst the rich 'cause wanatry ku keep wealth. Is that a thing ama hiyo tu ni story za wasi wanasema?
Well, Wahindi sana sana inakuanga rich, Wasomali pia ina depend, but sisi like I have a lot of cousins wenye wameoana, cousins to cousins.
Yeah.
Sometimes pia watu wananukiana, which is for me is, ina depend mmelelewa aje.
Unajua sisi kama wacha niseme in quotes, sisi kama Wakristo tuko
Hey, haiwezi. Hata mimi, no offense, mi na cousins zangu tumelelewa pamoja. Ni mabro wangu, like sisi haiwezi.
Yeah.
Na pia ina depend mmelelewa aje. 'Cause kama mimi mokoro si alitolewa somo, hata wako wanajuana. So yeye alitolewa tu kama ameletwa, apatana na mzae.
Kwa stranger fulani.
Na mzae ni mzae wangu alikuwa mfine, so pia madhani mrembo.
Yeah. Mm.
So hapo obvious aliona like unaona.
Eh. Mm.
Yes.
So I think mkiwa kama mko mbali sana ni rahisi than wase mmelelewa the same house.
Mm.
But mimi for me, it's a no for me.
Mm.
But I think ni vibe ya watu wa kitambo, sio watu wa saizi.
Mm. Mm.
I think right now watu they're trying to, guys are going away from that.
Yeah. Okay. Because I think with the only thing nishaisikiaga ni hiyo keep wealth. Because even like amongst the mafia in Italy ilikuwaga hiyo like my son will marry your daughter.
Mm.
So nachiki like tuseme mi na Ian tuko kwa the mafia ndio to keep money within the La Costa, like La Costa Nostra family.
Mm. La Coca Nostra, yeah.
Yes, inabidi.
Na pia unajua sasa huwezi mnini, as in like huwezi mbetray.
Yeah.
Mm.
Juu sasa ameoa mtoi wako ama hamwezi betrayana. Hiyo ni deep, unajua?
Okay.
But hiyo imenikumbusha story ingine unrelated story ya uko sijui ushaisomaga history juu ya msee anaitwa Genghis Khan.
Labda ule.
Mm.
So Genghis Khan at some point ilikuwa inasemekanaga like alikuwa, yes, the Mongolian Empire.
Was it the Mongolian Empire? Yes.
So alikuwa like the biggest leader in the world.
Mm.
So apparently kile alikuwa na do ni alikuwa na daughters wengi, and what he'd do is alikuwa na notice empire inataka like ikianza kugrow na anataka ku take over your empire, alikuwa anajua anaweza kuthreaten na kwambia ni aje tuende war. So alikuwa anakupatia choice mbili, either tuende war ama umarry daughter wangu. Then sunamari daughter wake, alafu anaamua kuanzisha war na wase wale anajua hawezi penya, anakupeleka frontline, unadedishwa, daughter wake anakuwa
Mm.
Yeah,
queen. So
Yeah.
imagine.
that's how he ended up like conquering a lot.
Conquering indirectly. Mm.
So ilikuwa gana, alafu I think inasemekanaga like umse jini yake iko kwa wase wengi, like unaweza pata kuna mtu uko kwa hii room ule ukichekiwa lineage yako utapata uko na nini ya Genghis Khan.
Mm.
That's how much alikuwa ameconquer the world all over, like all, hata Africa jo.
Noma.
Yeah, hiyo raya
Alikuwa mjanja.
Yeah.
like hiyo jini ya Genghis Khan ukianza kuitrace utaipata kwa a lot of people around the world.
Mm. Oh.
Alikuwa mjanja huyo, alicheza na minds.
Yeah, ilikuwa, yeah, huyo msa alikuwa nini. So yeah, tulikuwa na bonga juu hiyo kujipata comedy. So ukiwa mtoi ulikuwaga mtu wa kucheka, kujoke joke kwa keja, like hii unajipataje ile kuamua like alafu hata maybe tuanze na jina Gwala. Hiyo ni jina yako ama ni Jina ulicome up nayo ama ni jina inamaanisha kitu na kisom?
Well, nilikuwa na, si nimekwambia mimi nilizaliwa Nairobi, maarifu wangu ni wa Kenya tu wa kawaida, unaelewa?
Yeah.
So nilikuwa na chilling na mabeste zangu na mtu wangu venye alikuwa beste yangu saa hiyo, walikuwa wanataka Gwalah Gwalah, unaelewa? Mimi ndo nilikuwa nacheza na mpilili, yani mapilau, na watolea fomu ya mchele, yani vitu tamtamu Ramadhana, zile nilikuwa nachezea mbaya, unaelewa?
Oh. Eh, eh.
So walikuwa wanataka Gwalah Gwalah, yani Msomali Msomali, eh? Walikuwa wananipenda daily.
Oh.
So kuna rafiki yangu anaitwa Matundo alinitoleanga hiyo jina, by the way. Meru fulani, arifu yangu mbaya. By the way, shout out to Matu. So yeye ndo alinitolea Gwalah Gwalah.
Yeah.
So Ali ni jina yangu, Ali, Ali, no, Ali Nur, unaona?
Yes.
So nikai convert tu, nikaeka tu hapo 'cause wase wengi nimesoma nao high school nini. Juu nimesoma, by the way, nimesoma Lang'ata High.
Oh, okay.
Wananiitanga Ali, Ali Nur. Wanapenda kuniita na hiyo jina ya pili, si jina ya kwanza. So nikazishikanisha tu at least. Sasa nikisema naandika jina yangu hapo, jina yangu ni complicated. Jina yangu ni complicated sana. So nikaona
Hii HE ilitoka wapi kwani?
gani hiyo?
Hiyo HE, 'cause ukisomea jina yako ni kwa Gwalahearly. So siku hizi tumesikia nini hizi siku hizi tumesikia like nani alikujaga hapa, mse wa Lang'ata Jalas akibonga juu ya rais yuko tu HE HE, that's why tunakujua ni Her Excellency ama hii HE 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 imetoka wapi?
Well, Gwala ni hapana. So Gwala ni G A, ni Gwala, Gwalah. Ya, ni Gwala.
Oh, okay.
Alafu Ali. Sikonge
So ingine ni Ali asubuhi. Oh, okay, ama Ali ya mapema.
Oh, okay.
Sasa kila mtu anataka Gwala Hali. Inakuwa ni bo, but sasa nafanya nini?
Yeah. Wewe mimi nilikuwa najua ni
Ni
Oh, like okay,
hali.
venye ule mjamaa alijistukia anaitwa Magi Magi.
nimeona.
Sio mjamaa anaimbanga anaitwa Magi Magi. Sasa inafika mahali sasa una embrace tu.
Magi Magi.
Sasa utafanyaje?
Yeah. Oh, 'cause mimi nilikuwa nafikiria maybe hata nini hiyo hali, nilikuwa nafikiria maybe kuna yes.
Oh, the H is silent.
Ya, hapana.
No, yeah, 'cause the H iko kwa Gwala.
It's yeah.
Alafu Ali ni jina.
Inakuanga mbili.
Yes.
Yeah.
Inakuanga jina mbili tofauti.
Yes, tunasema Gwala but
Gwala ndo
Gwala
H iko the
inaisha na H.
inaisha na H,
yeah, na H.
So it's the H is silent.
Yeah.
alafu Ali, ni silent. Kanife.
Gwala Ali or something.
Yeah, hiyo ni nini hicho? Hiyo ni hiyo eh.
Okay. Now we know.
So mi nilikuwanga tu mfunny. Nimekuwa tu mfunny sana. Nilikuwa tu naweza imitate wasee, na imitate family, na imitate watu. Nakuanga nimeiva sana kuimitate wasee, by the way.
Mm.
Hadi Safaricom naweza imitate huo madamu wa nambari uliopiga hapatikani ama hiyo
Eh.
Mm.
sorry, the mobile subscriber yani naweza fanya hizo vitu zote tu.
Yeah.
Alafu kijokes jokes tu, kijokes jokes tu, nikafanyanga tu video moja, by the way. Nikashika.
Oh, hapo nini? TikTok. Oh, gani hiyo?
Nilianzanga na moja yenye, by the way, hiyo video inakuanga so emotional kwa sababu ilirekodiwa na my late brother. Yeye ndo alikuwa the first person alinirecording my first video. Ukinotice hiyo video actually anacheka kwa background, so hata sipendangi kuiona. So tulianzanga tu hivyo kimchezo mimi na niece wangu. Tulianza na niece wangu. And then unajua the more una evolve, unaendeleanga tu ukichange. Wale watu unaanzanga na wao si watu wenye unaendeleanga na wao.
Yeah, inakuwaga I think that's life's journey.
Because
Mm.
unapata uko kwa different path au kwa different path. Wewe unachukua hii shughuli serious au uchukui shughuli serious. Sasa mimi nakuacha hapo.
Mm. Mwachukulia kama wale kama gera wa matatu. Unajua nakuambia uingie lakini haendi naye.
Kwa sababu mimi niko na, I have my own dreams, au kuna mimi kuna venye nimejipanga, kuna
Yeah.
Mm.
kenye mimi nataka na kuna kenye wao wanataka. So mnaendanga tu mkibadilika.
So hiyo nini, kuna watu wawili umebonga juu yao, umesema rest in peace kwa mother. So mother, nini happen?
Alikuwa tu msick, akadedi pia mzae pia alikuwa tu msick sick.
Which years are this? Kitambo kabla kuwe?
Kitambo. Mzae alidedi 99.
Oh, okay.
Mother 2002. Bro alidedi 2023.
Yeah, 'cause vile umesema ni majuzi.
Alikuwa tu madiabetes tu, sukari ngori buda.
Yeah, 'cause hiyo ni kitu moja ile juu ya nimekam kunotice juu ya wasom ni mnapenda sukari jo.
Hata sikupenda sana sana inakuwa genetic venye tu umesema. It's so sugar nini diabetic is genetic sana sana. Na hata mimi sipendi sukari, by the way.
Ziko zinakunga majuzi tuko tunabonga na tulikuwa na nani hapa, Silver Kido, akibonga juu ya kuopen fast, nikimwambia hata dates it's not the right thing kuopen nayo fast.
Mm.
Nacheki, yes, it can be cultural, but the fact that ni high sugar content, one of the things mtu kamkulan juu ya life ni body yako ijuagi natural sugar versus artificial sugar.
Mm.
Najua tukigrow up sujuaga nikikunywa juo ni better than nikikunywa soda.
Then unasikiza scientifically nakwambia zote kwa body yako inachukua ni sukari.
Ni sukari.
Yeah, so hiyo sukari inaku unacheki so
Well, ukiangalia kwa date ina depend how many unakula. 'Cause unafaa kula tatu tu.
yeah.
Tatu inatosha kwa ku jump start, kwa sababu unajua ukifunga una nguvu pia sugar.
Yeah. So ndo nakwambia scientifically unafaa kuanza na nyama. Anza na nyama. Sikiza.
Yeah.
Tumbo imeshika.
Ziz, nakwambia like scientifically if you want it to be healthy unafaa kuanza na protein. So protein ina create ile base ya sukari. So by the time sukari inakam kwa system yako haifanyi blood sugar iruke juu. 'Cause kitu to affect sisi wote ni blood sugar.
Ni sukari, yes, hiyo
Na unapata si hiyo peke yake, 'cause sasa scientifically whether uanze na hizo dates ama uanze na mkate ama uanze na rice, umeanza the wrong way. Unafaa kuanza na kitu haitafanya blood, 'cause unajua hujakula the whole day.
sambusa.
Mm.
Sambusa.
Hujakula the whole day, yes. Haufai kuanza na kitu itakufanya damu yako iruke kabisa.
Si joke.
So unafaa kuanza na kitu ama hata avocado, unacheki kitu tu ile body, ama boiled egg, kitu itafanya body yako isishtuke.
Maybe yes, boiled egg.
But sasa hiyo nini, poof, blood sugar.
Unajua tumbo, wacha nikwambie tumbo ya kufast. That's why unapata sometimes hatupikangi ugali, yani hauwezi kula chakula yenye juu tumbo unakula kiasi tu.
Yeah.
Ndio unapata ngani kuna msichana ananiambia, nyi mnafunga mnakula sana. Hatukulangi sana. 'Cause ukifungua utakula labda hiyo tende mbili ama moja na maji, and then upray, ukae ukule food, unapata unakula tu sambusa kiasi, unaelewa?
Yeah.
Food light. 'Cause ukisema unakula ugali, noma.
Yeah. Si nakwambia tu hiyo kitu yote,
Tumbo inakuwa imeshikana hivi.
Mm.
yeah, kitu yote ile hii, alafu ni nafikiri ni message inafaa kupasiwa na now the like Muslim doctors ndio nafaa kuexplain wase, yes, hii tendency hakuna shida mbaya nayo, but isikuwe the fasting, isikuwe
Usi overdo.
Mm.
the fasting. Like inasemekana kusika hizi maybe to check blood sugar yako, 'cause umekuwa ukifast for long, utapata blood sugar yako iko hapa chini. As soon as umekula tende, in 15 minutes blood sugar yako iko hapa.
Inapanda.
So inakuwaga so nachikizo ndio vitu sasa ina affect body.
Na kuchangamsha.
So even by the time unakula protein iko huku, but ungeanza na kitu protein hivi ama fats ama hizo like inaitwa avocado, ingeanza hivi, alafu by the time unakula hiyo tende inakaa polepole hivi, alafu inarudi chini, nacheki. So hiyo I think ni one of the things. Na sio peke yake, I think pia kusika mi nikichekigi ocha nikienda mwaga disturbed na mother jo. Mother anapendaga stori za hey, kilo soda umeniletea soda, alafu anaanza kuikunywa ni.
Mm.
So just naangalia mother, naangalia age yake, na try kumagine how much damage that is doing to her.
It's straight. Mm.
But unajua watu wa but lakini unajua huwezi compare watu wa zamani na sisi.
But sasa unajua yeye anatembeaga sana, yuko more active kunishinda.
'Cause wase wa zamani walikuwa wanakula fiti sana.
Yeah.
Fiti fiti. Kama kuna mokoro fulani Jamaica anapikanga na mwananga kwa TikTok, ako like 97 na anakunywa soda. Sisi tukienda kuzeeka hivyo hatuwezi kunywa soda. 'Cause unaona sisi tuko na a
Yeah.
Mm.
lot of complication. Like kama mimi shosho yangu alikuwa anakulanga chakula fiti sana. Unaona? As in hata unga alikuwa na unga fulani ya brown, tulikuwa tunakula na ya njera, like anakunywa supu mingi.
Yeah.
Unaona? Hao watu wa kitambo walikuwa wanakula sana different na sisi. Shida yetu ni ukisha get do hivi tu umeomoka, unakimbia KFC, unakimbia sijui wapi, unaanza kukula nini.
Mm.
Unaona, ukikuwa na do unafaa kukula fiti.
Yeah.
Kwa sababu hii mwili unafaa tu kukula poa. Usipokula poa mashida.
I have one of my grannies, nilienda nikampatia msomo akiwa kwa ile kitchen yake ile ya mawe tatu.
Yeah, mashida kibao.
She was making tea. Namwambia, unajua saa hii ile ijuko unafaa kureduce sugar. Akanisikiza, akanisikiza. Chai kaiva, kaniekea two heaped
Za shuge.
za sugar.
Yeah.
Lakini sisi wase wetu wanakula sukari.
Alieka kwake yangu.
But sisi na
15 years later, nimemwona majuzi. Fit as a fiddle.
Yeah, 'cause I think hao walikuwa more active kutushinda.
Fit.
So sisi I think nini vile tu umetoka kusema, au semaga ati in Africa rich people are fat,
Yes.
True.
in developed world poor people are fat.
Yes. Mm.
Nacheki.
Una floss na ukipata tu ganji hivi ushakimbia unaanza kufloss na ma fried chicken na vitu kama hizo, unaelewa?
Mm. Mm.
Kama mimi nikianza TikTok, ukicheki video zangu za kitambo, like nilikuwa mnono sana, nilikuwa mkubwa sana, unaelewa?
Mm.
Now I just had to eat healthy.
Yeah. You discipline ulipataje?
When you eat healthy,
Because I think that's the hardest discipline kupata. Discipline ya dishi wa hard.
so unajua ule ni wife ya bro ako na mtoi.
Yeah.
So kuna mtu aliniita mimi ni nyanya mtoto wake.
Yeah. Yeah.
It triggered me
Ooh.
Oh.
mbaya.
Yeah.
Uko na mtoi?
Oh.
Huyu ni mkubwa, si mtoto hivyo. Ako na katoto na bro wangu.
Yeah. Yeah.
So Fawaz.
Feelings inaitwa emotional damage. Yeah.
So mtu ananiambia mimi ni shosho ya huyo, like unaona. And then pia ukishaanza kukua kwa limelight, unataka kukaa Fiti, unaelewa?
Mm. Yes.
Na pia ukishaanza kukula healthy, uanze kupiga tizi, we mwenyewe una feel fiti.
Yeah.
'Cause hizi job zetu zinatupelekanga places. Unaweza enda mahali unalala, unasimama 3 hours, 4 hours.
Yeah.
Huwezi shinda una complain. Sasa unaenda tu kukula tu poa. Pia wewe unataka tu kukaa fiti.
So ulijipatiaje hiyo discipline ya dishi, na ni dishi gani ulitoa kwa schedule?
Ni portion. Mi nasemanga kila kitu ni portion.
Oh, portion control, eh?
Mimi kwanza nasema kitu moja. Watu wanono wanasemanga mi sikulangi. Nani alikwambia watu wanono? Watu wanono udish. So portion, acha nikwambie, that was the most difficult thing. Yani ilikuwa difficult phase in my life. Nikaanza kukula vitu zenye hata zilikuwa zinanibamba. Kwanza nakulanga cucumber, mimi sikuwa nakula cucumber. Ai, iko inaweza. Basi utapata nakula rice, nimekatakata macucumber hapo, nakula carrots, nakunywanga supu daily. Juu pia kuna venye magoti ilikuwa inaanza kunipeleka mbio nini. So sitaki kumeza hizo ma supplements na nini.
Yeah.
Juu bado mimi ni mdogo, unaelewa?
Oh.
So nachemsha supu ya ngamia. Nakunywa kwanza supu ya ngamia ni one of the best. Na pia vitu kama supu zinakufanya una lose weight, inasaidia, unaelewa? So unapiga glass shot moja, glass moja, inakufanya unalala. Hey, unalala vizuri usiku.
Hiyo ni kitu moja nibambaga na wasom nyuswea na ngamia.
Mm.
Hey, nyuswea.
Ngamia,
Ushanotice ngamia inaweza solve kila kitu.
Eh,
Ikikam tu maziwa ya ngamia sijui nini,
well, is the best by the way.
eh,
ikikam tu nini nini.
So for me sikulangi ng'ombe, niko na shida ya lactose.
naona. Mhm. Kula.
Maziwa ya ng'ombe.
Maziwa ya ng'ombe sikuli, nyama ya ng'ombe.
Mm.
But maziwa nini iko na lactose wewe? Maziwa ya ngamia iko na lactose.
Angalia maziwa ya ngamia haina lactose by the way.
Acha zako eh.
Ng'ombe inakuanga tu na shida.
Camel milk lactose.
How is camel meat?
Because I think lactose, si hata humans wako na lactose ama?
Thick meat, meat, meat.
Yeah.
Eh.
Skia, yeah. Yes, camel milk does contain lactose around 3.3 to 5.8%.
Hebu angalia ya ng'ombe.
Wacha tuangalie.
Ng'ombe ni si, mimi ng'ombe inakuwa imenikataa.
Mm.
Yeah.
Nikikunywa nyama ya ng'ombe, nini ya ng'ombe inaniumiza, yani inanisumbua tumbo sana, inanifurisha tumbo, yani inanipatia mashida.
Nyama.
Sikulangi nyama ya ng'ombe mimi. Na actually ukiacha kukula nyama ya ng'ombe unakonda. Kasa nyama ya mbuzi, seriously, calories za nyama ya mbuzi ni kidogo sana by the way.
So cow's milk pia ni 5%. Kwa nini ni 3.3 to 5.8?
Hiyo difference, umeona hiyo difference?
Hii ni 5%.
Unaona hiyo 1%, sasa hiyo ndio
I
Can
inatuhangaisha.
think ni ile tu design kama sisi ukiuliza mjaka tukunaambia kula kichwa ya samaki ukuwe mzuri kwa,
mm. Ati ukue
Lakini but like
unaelewa? So I think with every culture kuna kitu ile lazima ipushiwe.
mi si culture, ng'ombe inaivanga haraka kushinda ngamia na mbuzi.
Mm.
Mbuzi, okay, mbuzi huiva haraka, mbuzi kwa tenda.
Yeah. Mbuzi hapo nimekubaliana mbuzi waga.
Ngamia inatekingi, ukichemsha na pressure cooker inatake 40 to 1 hour kukua tenda. So mi hata sikulangi sana, lakini napenda pia, si mbaya.
Yeah.
Mm.
Unaelewa? Lakini like nikikula maziwa ya ng'ombe inanisumbua, like nakuwa na shida ya tumbo.
I think pia waga
Iya nini?
Inaniumiza tumbo sana.
Iya.
mental.
Mm. Iya
I think waga mental.
Si mental, inaniumiza tumbo.
ngamia ina make. Mm.
Si, ni mental.
Wallahi.
Nikwambie ni mental kwa nini? Hiyo nisahau train of thought yako.
Mm.
Ni mental cause nikamkunotice kitu moja. Mimi ukinipatia yogurt ndakula, si ndio? Like, lakini ukinipatia maziwa fresh itani affect.
Mm.
Like maziwa fresh move it some type of way. Then majuzi nikadiscover another interesting thing. Ukinipatia tea na maziwa fresh, hata kama ni hot, itani affect in some sort of way. But ukinipatia coffee, kuna place nilienda mtu akanipatia hiyo ni cappuccino, and I felt like it would be rude not to take it, so I was forced to take it.
Mm.
Nika notice nikikunywa si feel some type of way, na nikiduigi tea, the same same milk na tea, na feel some sort of way. So nika notice pia the human brain waga inafika level fulani nakwambia hii si poa kwako, hii ni poa kwako, hii si poa kwako.
Mm.
But mi nakwaga strictly, unajuaga mwaga ni mtu wa soy milk siku hizi 'cause haina lactose.
Mm.
So nakugia soy milk ni expe, unajua huwezi enda kwa mtu uko like umenipatia chai ya soy milk, unacheki.
Mm.
So yeah.
Mi nakunywanga hata black. Nikienda mahali yeyote napatiwa chai, mi hupenda tu chai. Mimi I don't think, sikumbuki the last time. Actually hata nadhani hiyo pia imenisaidia ku lose weight.
Yeah.
Sikunywangi chai ya maziwa. Chai ya maziwa hata si nimekaa miaka mingi sana.
Mm.
But sasa tupatie nini vile tumesema wasomo waga na swear na ngamia, so tupatie benefits zote za tuanze na maziwa ya ngamia.
Ngamia, ngamia ni wealth. Ngamia ni wealth.
Maziwa ya ngamia usaidiani, 'cause nishaisikiaga hizo au zitoa niko zile za
Inasaidia by the way, inasaidia vitu mingi sana I think.
yeah.
Pia insulin, hizo vitu zote, I think so. Sitaki kudanganya. Sawa. Unaona? Na pia ngamia ni wealth. Ngamia ni wealth. Ngamia moja ni pesa mingi sana.
Yeah, najua 'cause plus
Alafu tena si ngamia si kama wanyama wengine, like ukibuy mangamia zina dedi dedi, ng'ombe zina
Mm.
si high maintenance.
dedi dedi.
Yeah.
Unaiacha tu inaenda kwa desert, haikuli sana.
Inajisort.
Alafu tena inakulanga thorns, unajua.
Yeah, jo nishaonaga Inakula cactus.
So unajua hizo bado unajua ikikula kenye unakula pia unajua inaingia kwa body yako, inaingia kwa bloodstream zako.
Kuna ulimi ingine.
Unaona hizo thorns ni herbs na hizo vitu zote. Zinakuanga poa sana by the way. Ni fiti sana. Mi nikiomoka ndanunua mangamia.
Kwa I think kuna joke fulani ulikuwa umemake ya kusema vile maziwa ya ngamia au nini. I think ilikuwa kwa ile nini. I think tutacheki hiyo joke. Kuna hii joke moja mnabonga juu ya how Somali na Kalenjin languages ziko close. Mkabonga juu ya Mursik na pia mkabonga juu ya nini maziwa ya ngamia.
Kabisa by the way.
Kuzio najuaga. I think kuna time msi fulani ashakam kaniambia, mwafu unajua una need kuchukua maziwa ya ngamia, alikuwa tu msomo. Sijui itakusaidia kufanya nini. So sisi sasa shida waga hiyo smell. Unajua kuna a certain smell, eh?
Ina smell mti mti hub hub.
Saka hujaizoea. Unajua dishi waga iko.
Me, I've never, wacha hata kusmell, I've never seen it.
Ni maziwa ya
Si hata kuna
Sijaiona.
kawaida. Ungeniambia nikuletee.
Na niko sure there's a place hapa.
yeah, siko hii line camel milk.
You should try.
Yeah.
I've never, sijaiona hivi.
Actually for me I feel it's one of the best.
Inaweza make tea.
Yeah, inaweza make tea.
Good tea.
Unaweza weka majani?
Yes. Sino kwambia lakini sasa
Bro, si ni maziwa.
No, unajua nani, mtu wako amesema it's thick.
It's just
yeah.
yeah, it's thick kwa sababu ukipata ile original kikombe moja ina serve purpose mingi sana kushinda ya ng'ombe.
It's thick. Yeah.
Ukipata ile poa.
Kwambia na uswe na hiyo kitu.
Sinaangalia hapa hivi
Sikusema.
The same way Masai akikuja hapa ataniambia ng'ombe, maziwa ya ng'ombe,
sijui.
Lakini ngamia ni wealth.
damu ya ng'ombe. Yeah.
Ngamia
Yeah.
Ah, hiyo part ya wealth hatujakata.
Up.
mbaya.
Alafu pia ni low maintenance, which is a good thing.
Yes.
Kabisa.
Yeah, which is a good thing.
Unaiacha tu inaenda inatembea.
Because he also said something about soup yake. So is it kuna kuanga na regulatory body ya kuangalia zile ngamia zinachinjwa per year?
Hapo sasa nakudanganya sijui.
Because unasema like ni wealth, you don't want
Oh, lakini zina si watu buy mingi by the way. Ukienda unapata we watu kula nyama ya ngamia. Mi kwanza hii Ramadhani yote by the way nimekuwa nikikula nyama ya ngamia daily. Kwa sababu nyama ya mbuzi ikikatwa katwa inakwanga, so nyama ya mbuzi inavunjika vunjika, hizo mfupa zinavunjika vunjika. So naogopelea watoto.
Oh, okay.
So napika ya ngamia sana sana. Haina mfupa mingi, ni nyama tu, nyama mingi. Sio nyama.
Na inaonja kama beef then, by the
Yeah.
Inaonja kaa beef, eh?
way.
Ni the same.
Inaonjaje? Inaonja tu kama
Nyama ya ngamia ni tamu.
Alafu na assume iko lean, iko na mafuta mengi kweli, iko lean cause
Okay.
Inakuanga na kitu inaitwa kwa Kiswahili tunasema kurus. Yaani hiyo yake ya juu.
Hump.
Inakuanga na mafuta like wachana na venye mafuta ya ng'ombe unapata nyama, mafuta ya ng'ombe.
Oh.
Hiyo inakuanga na kama mafuta. Inaitwa kurus yani. Unakata ya white. Iko sawa, lakini mimi sikulangi hizo, hizo ni za washosho.
Oh.
Labda nikifika huko. Mimi nakula nyama.
Eh. So,
I guess siku moja uniinvite uki nini time napika nyama ya nguruwe.
Nitakuletea.
Ati nguruwe.
Ah.
Ay, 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 ay.
Ati nguruwe. Sasa nguruwe tena.
Hey. Hao unajua nawashtua.
Camel. Ngamia.
But izeni jo time amko around si usifunguruwe jo.
Ngamia.
Pork chops.
Hizo sijui inaitangwa ni honey glazed.
Noma. Lord have mercy.
And there's this theory niko na as a kid tulikuwa tunaambiwa ati mkitaka kuchinja ngamia ati lazima muende muiongeleshe sijui what whatever, unaisikiza, unaiomba ruhusa.
Unaisikiza. Inachinjwanga saa 9 usiku. Okay, mimi wacha Wasomali do not come for me, but nakumbuka nikiwa mtoi, kuna time tulichinjanga ngamia. Inaongelesha pole pole. You know, wacha nikwambie exactly venye umesema, like that's why sisi Waislamu like tunaambiwa tukule nyama haram, kuna nyama haram, sorry, na kuna nyama halal.
Everything has a soul.
There is a way unachinjanga mnyama with dignity, unaelewa?
Yeah.
Kwa sababu una snap shingo pa, hiyo ni mbaya, unaelewa? So kuna way unaiua na unaiua na dignity. Unaelewa? Hata yeye anaweka shingo anasema sawa, kill me. Unaelewa?
Niangamize.
So unaiua tu na design, unaiua na respect.
Yes.
Kwa sababu tena venye wewe unasikianga ka uchungu even though hawezi ongea kama sisi, as in, wako na feelings. So the feelings matter.
Oh, I think applies to us pia na mbuzi.
Ni mnachinja, unapata mtu ananyonga, unapata Mluya ananyonga kuku.
'Cause ati
Anashika, utakula hiyo kuku, hata mimi naogopa kukula hiyo kuku.
I think Wajaka na Waluya na assume su dedisha kuku the same way. Kwani nyu dedisha kuku aje?
Mnanyonga? Nani? Sisi.
Yeah.
Sisi tunachinja tu venye tunachinja tu, unachinja tu.
Aje?
Tunakata shingo. Kuna
Kata shingo how? 'Cause Wajaka na kumkamadha back in the days. Unajua kila kitu back in the days ilikuwa unaona. Unajua siku hizi kuna kuorder
noma.
yeah,
chicken inakuja ka ime. So mother ilikuwa ni mabawa, alikuwa anazikanyaga hivi. Anakanyaga hizo mabawa mbili hivi. Sasa ana twist shingo, alafu sasa ndiye anaikata.
Hey.
Alafu akisha nini bado anakanyaga, anaacha inashika kwa pale kako.
Mada hiyo
Damu inarukaruka.
ni mada buda.
But so I think
So sisi unafanya tu hivyo, but unachukua kisu, ukati the whole shingo, unaikata tu. So hiyo damu inafaa kutoka kwa mwili.
yeah. I think either way inachukia ina dedi. You go to it.
Lakini nyama lakini unakula la hiyo utamu.
Damn, I wanted to live. Alafu mna keep hizo vitu kichwa, miguu, like that traditional Somali family, mna kipigi kichwa na miguu?
Si lazima ichemshwe.
Oh, okay. Kwa Wasapere hamko watu wa kichwa na miguu, si ndio?
Lazima
Nani?
amkulangi kichwa.
Nyinyi mnakuwaga na ubabi mob sana.
Kichwa ya?
Wasapere.
Kichwa ya kuku?
Yeah.
Ah, ni juni ndogo.
Nacheki. Wasapu waga na ubabi.
Like for mbuzi, yes.
Nyinyi ndio mababi wa Kenya nyinyi.
Hakuna nyama hapo. Kichwa yes, but
Ni supu, iko na supu mzuri sana.
Sisi tumezoea mpaka unaivunja alafu unavuta ka brain.
see, the thing is ikiwa kwa no.
Unajiambia, kula bongo, kula bongo ya kuku.
No. No, no, lakini kichwa inakuanga na supu.
Yes, tutazieka hapo maybe kwa nini?
Au
Ikiwa kwa soup ni sawa.
mnapatia ile umbwa inaitwangaje?
But you can't serve anyone because hiyo ni disrespect.
Utu tuumbwa ta home tunaitwanga aje?
Yeah.
Bosco.
Unapatia Bosco.
Yeah.
Bosco anakula pia.
Actually utapata there are a lot of kwa hizi pet shops around area zetu imejaa vichwa na miguu za kuku.
Basi huko mabosco wanakula fiti.
Yeah, huko inakaa na dishi nini.
Sisi wanapigana na wanyanye. Wanye.
So umetoka kusema juu ya comedy kuingiza do, yeah? So the first time ulikuwa approach ilichukua how long after tuseme ile hiyo nini skit na Flaqo?
We. Well, naweza sema hao ilikuwa watu wa small businesses wananipatia tu job to job to job. Like I think last year January ndo nilipata like a contract. Nilipata like a contract ya 6 months.
Yes.
Nikachapa kazi for 6 months nikijua we pesa inaingia. Ilikuwa by then nilianza kulipwa poa last year.
Na watu gani?
Well, kuna kampuni fulani hawa za nini za mafuta nini, hao ndo walianza na mimi.
Okay.
Nikamaliza na hao, nikafanya na pia Vaccine Kenya. At least
Hiyo vaccine Kenya cha tubonge juu yake, because I think ulikuwa unatuambia before tuanze that watu siku hizi hawa vaccinate.
watu wa vaccinate watoto by the way. Wanaona like it's not a big deal ya nini, unaelewa wamama wana, ama unapata mtu ana miss kuvaccinate mtoto, anaogopa kumrudisha. So basically tulikuwa tunaambiwa, tulikuwa tunatrainiwa kuonesha, tunaambia wazazi like ni mzuri kukuwa vaccinated,
Yeah.
Yes.
unaona? Kuna a lot of diseases pia, na pia kumbe mimi sikuwa najuanga kuna vaccine ya wase wazae ama watu wa old.
Ah.
Oh.
Kuna vaccines za mpaka wase wenye unapata wako na HIV na unapata hizo nini zao ziko chini haziwezi fight diseases.
Viral load.
Ama unapata mtu ako diabetic, unaona? Ama mtu tu ni mzae. Hiyo vaccine inasaidia sana ukipata ugonjwa, yani hiyo ugonjwa itakuchapa. Sikukuwa najuanga hivyo, by the shout out to Vaccine Kenya, wamefanya kazi fiti sana.
Oh, so za wazae ni gani?
Za wazae kuna hepatitis hiyo, kuna yellow fever, kuna hizo tu, kuna COVID-19 pia.
Oh.
Juu pia COVID imechapa wazee. Imebada wasee wazee sana kutushinda sisi watu wadogo. So unaambiwa kula vaccine ndio ukishikwa na hizi vitu ujue mwili yako imeshakomaa, hauwezi pigana na ugonjwa venye ulikuwa unapigana ukiwa mdogo.
Okay.
Na pia kulikuwa na time pia like ilikuwa last year kulikuwa na outbreak ya
Measles.
measles, hiyo measles. So ukiona wana track down, wanaangalia like hao watu wako like 5 6 years like kitambo watu wako na hiyo time watoto wajaenda kupelekwa vaccine, unaelewa? So unapata kuna outbreaks mingi. So wanajaribu at least wa make sure watoto wote wamekula vaccine ndio waweze kwenda shule.
Yeah. Okay.
Vitu zi run smooth.
Na ni disease gani hizi za kitambo ile ushaona ama ushasikia iko ina mtu amepata kitu kama polio
Polio sahii I don't think ni mingi sana.
tulieradicate, si ndio?
Bado like 100%. So unajua shida ya vaccine ni kuna ile unapata ugonjwa yenye ni external, unaona like polio unaiona. Watu wanaogopa polio kwa sababu wanaona hii ni polio.
Yeah.
Unaelewa? Lakini unapata vitu zingine kama measles nini iko ndani, tuberculosis. By the way, sikuwa najua mtu yeye akizaliwa hivi, akiwa saa hiyo hiyo akizaliwa, the first vaccine anadunganga ni tuberculosis.
Yes.
Oh.
Siku hizi wanadungwa hivyo.
Sikukuwa najua by the way.
Oh.
Sasa unaona vile nilienda huko at least nilishikanisha. Even though nilienda huko I was like maybe
TB ina tiba.
I was like nikienda huko before niende hizo tuliitwa, Nilikuwa naogopa kwa sababu there are a lot of politics na kila kitu ina, unajua Kenya tu unaweza content creator unaweza ongea juu ya kitu usemekane, ah, huyu ni two term, oh, huyu ni wa, lakini kila kitu si hivyo.
Yeah, tuko na ujinga.
So for me nikienda hiyo training nilikuwa like so scared, niko like, eh, mafans watafikiria nini?
Yeah, kila kitu si political.
And then the minute niliingia hapo na nikakuwa trained, nikaona not everything is political. Unaona? In spite of gava saa zingine tu disappoint na nini, like vitu kama hizo ni kitu important sana kwetu, na pia ku make sure like watu wamejua umuhimu ya vitu kama vaccine.
Yeah. Pitation.
Hiyo ni kitu simple. Peleka mtoto adungwe shindano vaccine asipate nini hizo maugonjwa. Mtoto anaanza kugrow, anaanza kupata ma complications kwa sababu vitu kama measles au madawa toi. Unaona?
Mebonga about vaccine, nakumbuka before wristband utu za nini kujiidentify ni Mkenya.
Manze, mi niko nayo.
Tulikuwa tuna hii ndio ilikuwa identity.
Mi niko nayo.
Yeah, nini hiyo?
Eh.
Si wote tuko nayo.
Ah.
By the way.
Wanaangalia hapa.
We.
Yeah.
Unajua si wa Kenya yetu ni ya pande ya left.
Ni hapa left hapa hivi.
Present nayo unapata pande ya right.
Oh, na kuna ingine ni hapa.
Yeah. So hii nini history ya vaccine Kenya, inabidi utravel ama unadu tu online tu?
Well, walikuwa tulikuwa tunafanya online tu.
Okay.
Na make tu skit. Siku hizi unajua vitu si mingi, like hutaki we don't need to fancy kila kitu. Unasimama tu pale kwa kona, unapiga shughuli yako, ni views, ni venye watu wako. It's how una pass hiyo message. Una make sure una pass message the correct. Pia walikuwa wanatuonesha venye kuna misinformation, kuna a lot of disinformation, like tuna
Yeah. I think kwa the woke Kenyans ilikuwa ni ati vaccines zina cause ni autism.
hakuna kitu kama hiyo by the way. Sisi tungekuwa na autism by the way.
Wase. Yeah, 'cause kuna generation ile sisi wote tuko tunakuwa vaccinated.
Ama unasikia, oh, story ya huyu jamaa, huyu bilionea, sijui nini. Watu wanasema vitu mingi sana hazi make sense. Unaona, and that is fear. Unajua fear inatufanya tunafikiria vitu mingi sana. It's okay ukienda kwa sasa tuko na social media. Enda huko uoneshe hawa jamani aje, hebu nichapieni juu ya hii story. Nataka kujua, unaelewa?
Yes. Yeah.
Pia unapata kuna hizi vaccine kama ya HPV yenye ina prevent cervical cancer, unaona?
Yes.
Vitu kama hizo saizi imekaa. Na unajua venye cancer kwanza for women inawamaliza sana, like every day 10 wanawake wa 10 wanakufa juu ya cervical cancer. So kama mimi naweza kuna mdemu wa 10 years to like 13 years anaenda anadungwa hiyo HPV vaccine, inamsaidia by the way, haizi pata
Oh, inafaa kuwa ni between 10 to 13, eh?
13, I think 13 hapo hivyo, 15.
Nimekumbuka huyo doc alikuwa hapa, yes.
Because I think kuna time unaangalia time nikisema nitapeleka nilikuwa nataka kupeleka mjunior na mabeste zake.
Yes.
'Cause
Mkaambiwa?
Sahii hata nimeona shule, I think.
wakienda pamoja, I think nitawakumbusha, 'cause wakienda pamoja itakuwa easier kwao. Najua kids will encourage each other. 'Cause watoi, najua ukiwa mtoi vile mtu huogopaga needles,
Ni poa sana by the way.
Yeah.
sindio? Sio lazima ni needle ama?
We watu watapigana. Ni needle tu moja tu pa unadunga, imagine unakuwa tu sawa by the way.
Yeah.
Sahii hata nimeona like mtoi wangu juzi walikam na makaratasi wakionyesha HPV, sahii I think watadunga shule public.
Yeah.
Lakini inakuanga zote unapatanga ni public na private.
Yeah.
So hizi ni vitu za to benefit. So mimi nasema kila kitu si political. For me nilikuwa nimeogopa sana, but na pia venye wase wangu walini receive, nili make a lot of difference sana by the way kwa mafollowers wangu hata home, unaelewa. So nili feel like powerful, nili feel like purpose yangu sasa, unaona, si comedy peke yake, because mimi ni msee mwenye ukinotice kwa kila comedy yenye nakuanga nimefanya, ukisikiza comedy yangu vizuri, most of the time napenda kupass message, unaelewa? Napenda tu kupass message tu. Nataka at least mtu aweze kulearn kitu yoyote. Nataka ku make a difference kwa community yetu, unaelewa? Kuna msee mwenye leo ako stressful, ameko down, ana feel like hajachangamka, like unaweza pata tu Mungu amekutuma ama tu the universe venye watu wanasemanga tu. Unaona, una watch and then una feel like yeah, enyewe nimelearn kitu yoyote, so unaona?
Yeah. Okay, kuzio nini ya vaccine Kenya hiyo ni dope sana. Ni poa to take back wase kwa stories za vaccines.
Mbaya.
'Cause hizo vitu kwanza kurudi. Unajua nishaishikagwa na measles, eh?
No.
So measles kile kitu inakuwaga nayo ni kama ulikuwa vaccinated, probability ya ye kukudedisha ni low, but bado inaweza kushika. So but sasa itakudedisha. So mi ilikuwa I think kuna dem tukiwa class 8, kuna dem alishikaga. So vile alishika lazima inge spread hapo kwa nini, so ikanishika jo.
No.
Mi nishikwaga pia na chicken pox.
Were you Yeah, chicken pox niliget.
Yeah, nilikuwa vaccinated. Nilikuwa vaccinated, so
Si mtu yoyote ako na chicken pox sahi. Si hata mtu yoyote ako na chicken pox sahi ako home.
yeah. So mi familia yetu, funny enough, I'm the only person nishaishikwa na chicken pox.
Chicken pox. Ah.
Yeah, hakuna mtu yote mwingine. Alafu pia
Kwetu ilikuwa rite of passage.
Mimi sikumbuki by the way, sina
6 years lazima.
yeah.
ule mjamaa hajaishi kona, alisema hajashikwa.
Chicken in.
Sisi kwetu Fawaz, aka katoto yetu kameshikwa.
Ah, hujawahi?
For real?
Mi sikumbuki by the way. Labda nilikula mabari na mama, sikumbuki.
Yeah.
Hayo mama wa zamani hayo guy.
So kosi chicken pox fanyagona pata nika ni upele, but si upele ama?
But mto
Tu vitu kwanza huyu mtoto wetu ako nayo. Ako nazo hapa.
Yeah, inakuwaga ni whatever. Oh.
Actually hata nikifanya video juzi, nilikuwa nafanya video ya Iran nikiambia tu wa Iran manze. Si hatuko na hawa wasee. Nikisema my children is we have children. My son has chicken pox.
Yeah. Yeah. Hiyo story ya Iran unaifuatilia ama?
Well, watu wache tu. Well, ni scary sana kwa sababu sahii unapata ina affect wasee, ime affect, unapata mandege haziendi.
Yeah.
Unaona kama watu wanafanya JKIA job, unaona? Inatu affect sana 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 sana. So pia hatuwezi taka kunuke.
Nimecheki saizi, ilikuwa ni by the time tunashoot hapa ndio KQ alikuwa amesema wanapeleka wasee kutoka Nai to Dubai alafu warudishe, so ni repatriation, so hakuna zile za kuenda ati ulikuwa unaenda huko job.
Connecting. Yes.
Yes, ni umekwama Nairobi, wacha tukurepatriate. Umekwama Dubai, wacha tukurepatriate.
Wacha tukurudishe.
Actually kuna flight imetoka Emirates leo asubuhi.
Yeah.
Imerepatriate Kenyans from huko.
Sasa hebu imagine.
So the only risk ni kuhope like nini hata amua kuangusha passenger.
Na uko tu hivyo.
Yeah, 'cause unajua like hata ukiboard plane, whether you are umeingia hiyo airspace ya Dubai, hizi raya zingine hazitaki kuona anything yenye iko huko.
Tuicheze tu chini. Wanaweza jam tu.
Yeah. But kitu
Labda kuna tu msee.
Wanaitreat tu kama ni threat tu.
Kuna msee tu labda tu amejam, leader wao ameangushwa, aone aseme unajua nini? Hawa lazima ni wa take out.
Zikitu fani, if any passenger plane itaangushwa na Waisraeli. Wataiangusha ndio wa blame, watrai kublame Iran.
Wablame wengine.
Wako na ujinga sana.
Hawa wasee ni mabuli.
Najua wata nini.
As in like tunataka tu kuishi.
Otherwise I don't expect ati, 'cause nini hata ikisema kama chikida hiyo the Strait of Hormuz, umecheki vile wamejirestrain, bado hawajai, they've not gone extreme. So wamekuwa wakicheza cheza na vitu but hawajago extreme. But hao mafala wengine wanataka kila mtu achukie, so hao ndio wanaweza angusha nini. So alafu unajua wanaangusha mapartners wao, so that ikiwa wakiangusha, mina hopefully nafaa kwa Qatar Airlines in a few weeks time, hopefully ka airspace itakuwa opened.
Yes.
Na I think mtu keep hiyo reality ya Mwisraeli anaweza amua kuangusha, so utadu.
Alafu kile msee mwingine ni mabuli. Mimi naweza sema tu like tunani tu world ikuwe peaceful. But hawa yani wale wasee tu wakiona wataki watu wakae na raha.
Yeah, wako na
Penda tu kupok pok tu wasee. Unaelewa? But anyway, tunaomba tu kurudi normal tu haki.
wako na za Iko Nini, najua mwaka ni mpya lakini injili ni ile ile, LemFi. So kama uko US, uko UK, uko Canada ama uko the UAE na unatry kutuma do Kenya, baki umechangamka, ingia LemFi, utabaki umepata the most competitive rates. Lakini apart from that, on your first transaction ya $100 or more utapata a $20 sign up reward. So unangoja nini? Baki umechangamka, chap chap, ingia LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini. So tukigo back to comedy, nachekige pia unakuwaga na hizi character za auntie na character za mother in law hizo.
Manze. Nimekaa sana bila kufanya ya mother in law by the way. Na need kufanya za mother in law by the way.
Yes.
Mother in law, wanakuanga tu, wanakuanga a lot sana, si watu tunaweza understand. And then imagine msee tu amekama amechukua mtoi wako, as in, wako tu wanajaribu tu ku accept, ku figure out yani.
Yeah.
But mi naweza sema as someone mwenye amekuwa na mother in law, at first inakuanga hard, but the more mnaendelea alafu anaona intention yako and then mnaishi tu poa, na pia wewe huwezi shinda unabishana na mtu mzima kukushinda, unalenga tu, unalenga.
Yeah.
Lakini mother in law anakuwa very petty. They are very petty.
Oh. 'Cause sisi, I think from a boy si uangaliaga father in law fun, si uonaga ni ka father in law hata to accept.
I think yenyu haikuangi ngumu sana kutushinda.
Wajaga hiyo inakuwaga hivyo but in our mind si chukuaga huwa hata ini accept, watachukuaga niliharibu dota yake, so kunakuwaga na hiyo. But ya madem I think sons naturally tunakuwaga close with our mothers, so tunakuwaga mama's boy in a certain way, so it's like wewe una replace.
Haito ni deep. Usiseme hapa kuna mama boy hapa mtu hapa kuna mtu mama boy. Guy, my son.
I think hiyo ni sisi, I think ni sisi wote tutakuwaga na hiyo,
We mama's boy.
Si wote.
Kwanza ukipata mama boy, kwisha wewe.
tuko tight na mama that.
Hata shughuliki juu ya watoto wake wengine. Hii ndio chakula unapatia mtoto wangu. Hata anaweza kuja kulala kwenyu alafu apate Hata hujapikia mzae breakfast juu hivyo ndo relationship yenyu inakuanga. Mtu anaweza amka, unajua siku hizi hatuishi enzi za kupigia mwanaume magoti ati unapika breakfast sijui nini unashinda.
Mm. Mm.
Tulishapita hiyo wakati. Sahii kila mtu anasaidiana, unaelewa?
Yeah. Yeah.
So unapata wewe umelala, mwanaume ameamka amekupikia breakfast amekuletea. Mother anajaa.
Mm.
Kwa nini unafanyisha mtoto wangu kazi? It's not about hata about like mwanaume anafaa kukua, women need to be submissive. Inakuanga mbona unafanyisha mtoto wangu hizo kazi?
Mm.
Unaona?
Mm.
Lakini with time, I think ina take years mweze kusikiza. Ina take years. Mimi naweza kuambia, inaweza take years.
Yeah. Okay. Think kitu funny ni wajua wife na mother waja spend that much time pamoja, 'cause mother iko ocha, huyu iko, hopefully wanaweza get along.
Huwa lucky sana.
I don't know, man. Hopefully.
Majuzi nime
Wewe usiingililie, mimi naweza kuadvise usiingilie mambo yao.
Yeah, wasiwezi ingilia.
Ule ingililiangi mambo yetu by the way.
Mm.
Uzuri yake ni wewe unajua mkoro wako venye anakuanga, unaelewa? So una need kujua like unajua mamako anakuanga hivi, anapenda kushout, anapenda kunini.
Mm. Mm.
So ukipata unasumbuana na mtu wako, usisahau ku keep in mind character ya mkoro wako venye anakuanga.
Yes. Mm.
Sisemi like uside na mtu wako 100% kwa sababu sisi ni binadamu, unaelewa?
Mm. Mm.
But naweza sema usisahau mama yako anakuanga hivi, unaelewa?
Mm.
Like just try kukuwa neutral. Na usiingilie drama yao.
Yes.
Usijaribu kuside ati na mtu.
Mm.
Side na mtu wako chini ya maji. Ukiwa huko ndani muonyeshe wewe chorea tu. Si unajua tu mother.
Mm. Mm.
Hivyo tu.
Majuzi nimecheka. Nilikuwa nimeenda kusemwa sikulangi chapati.
Umesema
Sipendi napendanga chapo sana hapa.
Eh, zi.
Mimi si mtu maungaunga hivi,
tuwaunga sana.
Mm.
hata ugali.
Mm.
So wife alikuwa anazusha.
Mm.
Mimi hata sipikangi chapati kwa sababu napikia nani?
Mm.
Sa mother akamwambia nakulanga zangu.
Yeah.
Ah, sasa si wewe hiyo ngori ninakuangukia wewe. Buda utaibidi
My mother anakuwaga full of very dark jokes.
Yeah. So iliendaje? Ukaenda home ukaulizwa?
ukulala kwa kiti?
Sasa alikuwa anapatiwa ripoti.
Yeah.
Haukulala kwa kiti?
Huh?
Hukulala kwa kiti?
No, zi, but ali understand ni joke.
Mm.
But sasa
Lakini kama
Mm.
nilikuwa na imagine ingekuwa sasa kwa ule wife mwenye anakuanga na beef na mother in law.
Yeah.
Hey, angepika nini?
actually
Angepika packet 4 hiyo day.
haikuangi wife anakuanga na beef.
Ujaribu kule less than 5.
Mm. Mm.
Haikuangi wife anakuanga na beef, inakuanga uto tu mama tunakuanga na beef na sisi. Hivyo tu. Sisi we are just trying to be nice.
Mm.
Yaani unakuja tu kwa mzuri, unakuja kubembeleza, unaanza kuonyesha mamovie, unaonyesha like kwa nini chakula iko na chumvi hata ukimfanyia nini like hao wanaonanga like sisi tunakujanga kuchukua mali yenyu, kuchukua pesa,
Mm. Mm. Yeah.
Mm.
kuchukua kila kitu kutoka kwenyu, unaelewa? Well, lakini utafanyaje, tuna coexist.
Mm.
Mm.
So alafu pia nachikia hapa tu shaijokigijua Somali weddings.
Yeah.
Yeah. So kwani what's special about hizo weddings? 'Cause sisi najua siku hizi, I think jua sapere najua jua vitu kaa ruracio, but apart from that I wouldn't say kuna Luo weddings, eh? Luo inakuaga tu Luo tradition ya, yeah, tuko na hiyo ya kwenda kunegotiate, but si hatunaga hizo yenyu ya sijui funika miguu, funika what.
Tradition. Mko na hiyo rorasheni? Mm. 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 Hiyo ni kaa wedding. Hiyo for us, I think sisi na Wakale.
Yes. Mm.
Yeah, unapata tunaekelea hizo vitu sana.
Sasa sisi unapata harusi zetu, okay, nilikuwa na enjoy between African nini, African Somalis, even though Somalis wengine kwangi wamejiweka kama wao ni Africans, they understand by the way.
Mm.
We are Africans.
Mm. Mm. Mm.
African wedding na ya majuu, unapata majuu, unajua majuu wako na kakitu bana. Na dhahabu sahii like 1 gram ni 17K.
Mm. Mm.
Mm.
Sasa manze chain ngiri soso mbili.
Mm.
So unapata sisi tunakuletea, by the way, wanapenda kubaia watu duvet. Mimi nenda wedding ya family friend wetu, manze alikuwa na duvet so.
Eh.
Alikuwa na duvet kama mia.
Jifunike.
Sasa hizo unafungua biz, unaelewa?
Eh.
Duvet ama dira ni siku tatu. Lakini unapata majuu wase wana go all out. Wana go all out.
Mm.
Mtu anakubaya dhahabu,
Mm.
Mm.
anakubaya. Even though siku hizi watu wana go all out.
Mm.
Lakini zamani watu walikuwa wana go all out. So napenda kuenjoy. Like napenda sana kuenjoy watu. Nawapenda, napenda watu wetu, but napenda sana niwaingilie tu.
Mm. So ukipatiwa duvet, so damn, hiyo si unaweza tu ukishajifunika nayo mara kadhaa.
Ayo unauza. Duvet so unajua duvet moja unaweza uza tao tao. Kwa hiyo sasa umerudisha tu pesa.
Mm. Yeah.
Hapo uko mbele. Ushaingiza pesa hapo uko mbele. Hiyo ni
Oh,
Mm.
business.
okay.
Sema unaweza amua tu we turn into a business. Unaelewa?
Mm.
Mm. Alafu pia hapa kuna story ya Baranbur.
Like
What's Baranbur?
Barambur is at Somali, inaitwa Barambur.
Oh, ni Baranbur. Okay.
Baranbur.
Barambur is a Somali traditional dance.
Mm.
So unajua every African wako na Somali traditional, I mean, sorry, every African wako na dance, nyinyi kuna wenye wanatumia nyatiti nini.
Yeah.
So sisi tuko na traditional yetu yenye wanawake wanajifunika and then mnaruka, mnacheza na mabega. Like nikaa two opponents, yani mimi nakuonyesha venye mimi nimeiva, alafu unakuja unaniringia, unanifanyia mastingo stingo.
Mm.
Wanapiga mpaka baksama, unasema nini wewe? Wanapiga tu baksama uto tumutu.
But na simu madem.
Madem.
Yeah.
Wanaume wanakonga na dance yao, lakini most of our weddings unapatanga tunakonga na hizo family
Oh.
Mm.
yetu, family yenyu, tunaruka, tuna dance, yani inakonga kitu fiti sana, yani it's one of vitu zingine niko na pride sana kwa culture yetu ni hiyo dance yetu ya Barambur.
Mm.
By the way, niko na script ya movie nakonga nimeandika.
Yeah, ya Baranbur.
Barambur as in like kuna script ya movie nakuwa nimeandika, movie inaitwa Kalanjo.
Mm.
Ni about early marriage na nini FGM na hizo vitu zote. So kwa hiyo script nikiandika nime make sure like nime put all our tradition kama dances zetu nimeweka, attire zetu ya kudunga.
Mm.
Like we have to have pride in our culture because si poa to westernize kila kitu, unaelewa? Like we have to be proud
Yeah.
Mm.
kukuwa African. We are very unique. Unapatanga niko naona hata msee mwingine akisema maprints zingine za kama za Louis Vuitton nini zimetoka huku, vitu mingi zimetoka huku, unaelewa? So lazima tukuwe na pride juu ya culture.
Akadema hapo hivi kamechachisha mbaya jo.
Kwa hiyo Baranbur.
Hiyo baranbu.
Nakwambia wanaturusha rusha huko, tuna dance.
Oh. Yeah.
So pia masoma poetic at some point, eh?
Alafu
Buda, hapo kuna wase wanapiga soma 1, soma 2, soma hao ni wale wa na wanaliponga pesa fiti.
Na afu vile ukibonga juu ya kitu kama nini, how is it being handled right now, in quotes early marriage? 'Cause nakumbuka kuna time moja ile sijui ulionaga ile exchange katikati ya kwani Sifuna versus Farah Maalim. Alimuenjoy juu hiyo story ati what you might call nini early marriage, si tunaita ni statutory rape, nacheki, 'cause mtu hii hawezi consent.
Well, mimi naweza
So hiyo story inachukuliwaje saizi? Like how is it being fought?
Sahii I think sahii tuko, sahii naweza sema world imechange sana, unaelewa? Juu zamani ukiangalia watu walikuwa wanaolewanga wa young, unaelewa?
Mm-hmm.
Sahii tumekuja kuunderstand vitu. Like girls, we need doctors, we need teachers, we need script writers, we need movie directors, we need, tuna need, mi na need nikienda kwa gyna, si ati napatana na mjamaa. As a Muslim woman, I would love to go to a gyna where
Yes.
Yes.
ama nizalishwe na mwanamke.
Yes.
Sometimes hata sikukuwa Muslim woman ama any woman, any woman anaweza kuwa very comfortable akienda hosi apate mwanamke mwenzake, unajua?
Yes.
Mm.
Like sisi tunapitianga kakitu. Sasa hebu niambie, mtu akiolewa akiwa 15 years, this person has a dream. Unaelewa? Sasa dream yake imeisha. So we unaenda tu kuolewa, hauna kitu ingine na kufanya na maisha yako, unaelewa? So I think women need to be given, women wanafaa, wasichana, young girls, niseme girls, wanafaa kupatiwa chance ya kudecide kenye wanataka na maisha yao.
Yes.
Me being, my mama aliolewa akiwa 15 years, by the way. Na budangu ako like 16, 17. So zamani wasee walikuwa big, budangu alikuwa mbigi sana, like it was almost 7. So madhangu alikuwa amesoma, akatolewa shule, alitolewa tu shule hivi akaenda akaolewa. Na actually hiyo script yangu inakwanga sana like it is dedicated to my mother because most of the time venye mimi nilikuwa namuona, she had a dream. She had a dream. She wanted to be a teacher, she wanted to be this, she wanted to be this. So hiyo yote imekatiwa off. So umeenda umeolewa, umeanza kuzaa, hakuna kitu kingine unaweza fanya na maisha yako, unaelewa? So ukisikiza venye nilikuwa naona tu venye madhangu alikuwa anabonga zile vitu, yani nilikuwa na feel like the pain ya
Unamaanisha nini nani nini huyo aisikia akisema? 'Cause hiyo yako imeniremind kuna joke majuzi nilikuwa napatia wasee hapa ya msee fulani, it's an American comedian, alikuwa anasema ati madhake alikuwa anamtreat kama housemate.
Mm.
Afu anasema ati akiwa 4 years old alikuwa anasikia madhake anateta, "Look at all these electricity bills, these water bills." You go like, "Mom, I'm 4 years old."
Mm.
Nacheki.
yeah.
So mother alikuwa anateta jeni nini, kuna feel like she had dreams that she had, but she had to
Kwa sababu most of the time tukisoma, 'cause first of all nakuwa nimeiva mao kwa sababu ya makoro. Juu madhangu alikuwa ameiva maths deadly, unaelewa?
Oh, okay.
So unapata like hizi alikuwa anatu make sure tumeenda shule, tumesoma. Like alikuwa anatuambia, "You need to finish school." Fanye, yani juu unaona yeye hakukuwa na hiyo opportunity.
Yes.
Anatuambia, "Oh, mimi nilikuwa nataka kukuwa mwalimu, nilikuwa napenda kuenda shule."
Yes.
Unaona, unajua venye watu wako kam shule wanafurahianga, wanachill na mabeste zao, leo wamesoma maths, leo teacher tufanye hivi, leo nimeperform nini. Unasikia hizo vitu zote, like you can feel it, yani unaona, manze huyu msee angepata opportunity Unaona?
Yes.
Lakini sasa una otherwise.
Okay. So kuna hiyo ya stori za early marriages. So saizi unaweza sema it's frowned upon, like hakuna.
Si sana. Tutajaribu tu venye tutaweza to fight hizi vitu na pia tu educate watu wetu, because unajua pia watu unaenda ushago unapata watu hawajasoma. Like mtu anaona msichana akiolewa tu anafaa tu msichana akizaliwa afike apate tu period tu 14 15 years, huyu anataka tu kuolewa, unaelewa? So pia tunafaa kueducate, yani wanaogopa like ni kama time yako itaisha. Unaelewa? Na like unajua kwetu wasichana wanazaliwa wengi sana.
Ambayo hiyo si period ya kuolewa.
Unapata mtu amezaa wasichana 10. So huko juu unaringa, hutu twingine tutakuja tu tutaiva, unaelewa? So I think tunafaa kutoa hiyo mentality like women need to be given opportunity. Sahii tuko na ma women rep. Ukipata msichana aende asome, akuwe women rep, ata make a lot of difference kwa community yetu huko Northeastern, unaelewa? So ni poa sana. I don't, na pia manze unapata mtu wa 15 years anaolewa na mtu wa 70 years. Hiyo ni abuse.
Mtu wa 15 years hafai tu kuolewa. Because ni mtoi, wacha tu figure out.
Ayo hata mi kwanza niko na madem. Hey, mi sichezangi, mi siwezi kubali, tunaweza kosana vibaya.
Alafu sasa of course the other issue ile iko ni FGM. FGM iko how prevalent saizi? And is it still practiced?
FGM sai naweza sema,
Is it still enforced?
well for me naweza sema sahi mimi, because me I'm one of the people wenye tume go through FGM by the way, na si kitu fiti sana by the way. But lakini unaona kama mkoro wangu akukua, alikuja akajua, unaona? Because unapata saa zingine zamani tukiwa wadogo wanasema ni lazima kwa dini, hakuna vitu kama hizo.
Yeah.
So sometimes unapata sisi Somalis unapata like we have the culture and we have the religion.
Yes.
So watu wana enforce sana culture, wanaifanya inakaa religion na hakuna kitu kama hiyo. For me unaweza pata sisi kwetu hakuna watu wangu hawaja go through FGM. Ni wangu mwenye ako like 20 something haja go through FGM. Yani mi ndo nilikuwa the last person ku go through FGM kwa familia yetu by the way. So like sasa si tumekuja kujua. Mnafundishwa like pia sisi tunafaa kupass the message. Tuambie hizi vitu si lazima na inaumiza wanawake sana.
Yes.
Unaona?
Ni mutilation.
Inatuumiza sana.
Because nasemekana God it makes childbirth harder.
Sana. Alafu pia unapata a lot of, unapata mashida kama ukipata hizi ma infections inatupata sisi sana, like unaona tunapata a lot of complications sana compared to watu wenye waja go through FGM. So sisi kama wanawake, kwanza mimi na watu wote wenye tunajulikana sana, I think tuna need kueducate watu. FGM is not a must. Si lazima, si dini venye watu wanasema ni dini. Sisi mimi nikigrow up by the way nilikuwa najua mwanamke hajafanywa FGM hiyo ni haramu.
Yeah. Oh.
Mi nilikuwa najuanga by the way FGM ni dini. And then nikakuja kuona it's not that serious.
Ilikuwa inafanywa sana sana at what age?
We, unafanywa kwa 10 years bana. Actually that is the most painful thing.
Kamtoi.
For me, mi nasemanga FGM is an abuse. Cause hebu niambie, unaambiwa aenda ubuy switi, unakuja unapata umeshikwa na wamama design fulani hivi bana. Hey.
Yeah, so ni traditional. Wapeleke hosi.
It's so bad by the way, it's so bad. That is trauma.
Yeah.
Because ni mtoi, unajua tutoto tusaa wingi tule tu vitu ndogo ndogo tene wanakuanga wamefanyikwa. Cause mimi sinakuweza kuambia, mi nakumbuka hiyo kitu and it was not, si kitu fiti ilinifanyikia by the way. Unaona? But
So ulifanyiwa hapo?
Sana sana growing up in Nairobi.
Hapa tu nai.
nai buda wanakuja home.
Okay.
Kwanza mimi nifanya na mama na macho mmoja anatembea hivi. So ukiona hadi nikiandika kwa script yangu, I think pia nimekuwa nime involve kenye ilinifanyikia hapo ndani, like it is just very bad.
Yeah.
Mtu wa 10 years, mtu wa 9 years. Saa zingine hata unapata huko ocha 5 4, unaona? It's just very bad. Like
Unasema kuna watu as young as 4 5 wamego through FGM. Yeah.
ni mbaya sana by the way. Mi naweza taka like sahii tuko na a lot of leaders, we have women rep na hao watu wote kwanza wa huko ocha nini Northeastern, Marsabit, hata Wakale go through FGM, hadi Wakisii by the way, arifu yangu tuligo the same manze.
Yes. Yes, Wakisii, Wameru. Wasapi ilikuwa at some point mkaacha.
Wale wa mama during the struggle is just for nini, for freedom.
So mi naweza sema Yeah, like tunafaa kueducate watu.
But iliacha. Ili aje.
Unaona? Like hatufai kuonesha watu like we are, sisi we are not enemy, sisi enemies, yani sisi si enemies.
Yes.
Yani usionyeshe watu kwa sababu useme it's illegal nini. Unafaa kufundisha watu why is FGM ni mbaya.
Harmful, harmful, yes.
Tunafaa kufundisha wazazi, wamama wajue like hii kitu si fiti. Once ukijua hii kitu si fiti na mtu ajue, kwa sababu most of the time hatujuangi ni nini inaendelea. So tunafanya kwa sababu tuliipata.
Yeah.
So mamangu alifanywa, lazima mimi ningefanywa, mtoto wangu lazima angefanywa, lakini naona mimi nisha break your cycle, yani haita happen tena, unaona?
Yes.
Kwa sababu mimi najua. So I think pia hii wase wako kwa gava nini, we really need like programs na nini, like tufundishe wase.
'Cause hii kitu ikikam vile ulikuwa nafikiria ni dini, ikikam to dini inakuwaga interesting, 'cause tulikuwa na boy fulani hapa anaitwa Amandip. Amandip ni msikh. Sikh, unajua? Like, yeah. So according to culture yao, haufai kudo any adjustment because it means that God made a mistake. Unajua hivyo? So according to the Sikh, au nini, hawafanyagi any adjustment because God does not make mistakes. So ni vizuri watu understand hiyo design ya God does not make mistakes. So of course FGM, because FGM inakaa ni kama there is a mistake. Unacheki?
Manze. So basically unajua FGM inafanywa kwa sababu mimi venye mi najua like ndo wanawake watulie.
Yeah.
Hivyo ndo mi venye mi unaelewa like
Yeah.
Yeah.
wasichana watulie. But mi sionangi like ukifunza watoto ukiwazaa, like just try kulea watoto wako vizuri sana. Wafunze hizi vitu. Na kama mtoto wako ni wa kutulia ni wa kutulia. Kwa sababu watoto unajua wanakujanga different. Kuna ule anaongea, kuna ule mwenye ananyamaza, kuna ule tu ni rebel, unaona? Sometimes tunawaombea tu, unaona? So I think just fundisha tu watoto tabia, walee na open mind. Kwa sababu sisi hatujazaliwa na open mind, hatukulelewa na open mind.
Yes.
Cause ulikuwa unaambia mama yako hii kitu hivi, hata kuexplain kibare.
Yeah.
Unaona? So
Pole, I'm taking you back here. Was this happening during, did it happen kama umefunga chuo? Ama bado still was?
tulikuwa tunafanya December. So unajua December ni long.
Oh, okay.
Oh. Oh, so ni kaa hii tu design ya maboy.
Mtu wangu Christmas tu hiyo December tu yoyote. So unajua December ilikuwa very long tu. December tu yote hizo siku za hizo siku ndo ulikuwa unapigwa hiyo shughuli cause uta heal.
Yes.
Yeah, una heal. There's a lot of hiyo kitu ni mbaya sana because mtu ana bleed sana.
Damn, yes.
It's just bad. Juu ni mbaya sana. But niko glad sahi like tuko woke sana. We are a bit woke but tuna need kung'ang'ana to make sure like mama zetu tumewakalisha chini, watu wao waocha wenye wajui hizi vitu tunawakalisha chini, tunawafundisha hizi vitu.
Yeah.
Wakishashikanisha hizi vitu wajue, wazee waongeleshwe pia. I think itafika mahali wasichana wata have to go through FGM by the way.
Okay. And talking of wasichana, wacha tubonge juu ya something lighter. Kuna msa alikuwa ameandika hii on Twitter, I found it to be super funny. Alikuwa ameandika, corporate niggers hushinda wamebaia female colleagues cocktails after work, wao wakisave, and one year down the line wana pull up na CX-5 wine red, boys akinyeshewa kama wildebeest. Alafu akasema ati boys be wise and stingy with your money in 2026. Then mse mwingine anaitwa Tentacles akaandika ati kuna boys wangu fulani huwarm ugali na omena in the office microwave just to scare the girls. I have nothing but respect. Afu akaendelea, kuna siku huwa ananiambia niangalie expression ya girls lunchtime ikifika, jamaa na seti microwave 6 minutes, aroma ya omena inatanda ofisi mzima.
Damn.
Girls wanaharibu sura.
Venye umenaonuka. No offense.
Yeah, we are on our desks.
Kana kwa na kaharufu fulani.
Ati we are on our desks fighting for our lives, not to die of laughter. Ati also do hivyo tu kukatia madem, kuonyesha tu madem.
Just
So unafeel nini juu ya hiyo nini?
Mi naweza sema hiyo yote ni fault ya wanaume because the minute una get ganji, unaona unataka kuflaunt.
Yeah. Yeah.
So unajua tu bees inaattractiwa na nini? Na honey, si ndio?
Yeah.
So ukionyesha uko na ganji buda, si tunakuja kula pesa yako. So we pia we ukikuwa na do pia make wise decisions. Si ati ukipata tu do hivi unataka kuspoil tu. Kuspoil dem ni muhimu sana by the way.
Yes.
Lazima tuspoiliwe. Because Cardi B alisema broke niggas don't get, unajua nimefunga Ramadhan, forgive me.
Yeah.
But at the same time pia nyi wanaume mkishapata tu pesa ni hivyo. Unamwaga, unarusha, unarusha. Sasa tusichukue.
Enyewe.
Mm.
Tutachukua buda. Sasa wewe wacha wewe, tutakula pesa yako na tutakula pesa ya mtu mwingine kama huwezi weka pesa yako vizuri sana. Hiyo kwanza ni funzo kwa wanaume. Once you get successful na uko na ule mde mwenye mlianza naye mkiwa chini, kaa na huyo.
Yes.
Juu wanaume unapata mtu akishapata pesa ni hivyo. Mwanaume akishinda tu saa hii, hata ukikaa hapa mtu upate tu usikie mwanaume mwingine ameshapata ka M-Pesa 100K. Anachangamka, anakimbia, anaenda anabaia watu. Juu hata ikuange hata wanawake peke yake.
Yeah.
The same as ukikuwa na ganji ama mkienda dunda, watu wanakubuyia tei, venye watu wanabuyanga tei, watu wanatoanga watu form. Lakini ukiwa na shida, the same people hawezi kukuokolea.
Mm.
Si inakuanga hivyo?
Yeah.
So pia nyinyi mjifunze kuweka pesa yenu. Ukiweka pesa vibaya buda, utasaidiwa kuweka vizuri.
Oh, damn. Nasikia hiyo, eh?
Utakusaidia. 'Cause mimi hauwezi, hata kama sikudai, lakini unashinda unanisumbua sumbua na unanipatia pesa. Si nitachukua hiyo pesa, si nakudanganya tu.
I think 'cause umetoka kuquote rap, acha ni quote anaitwa nani jo?
Cheesy.
Si hata Jay-Z, Dr. Dre, "A fool and his money are soon separated."
Mm.
So kuna hiyo, but waga ni mtu wa kusikiza rap sana ama? 'Cause nimecheck skits zako, naonaga hizo nini za kuquote rappers. I think hakuna hii moja ulikuwa umedu ukibonga juu ya wasom. Acha.
Nataka niseme ukweli, hii mwaka tunafungua na beef.
Oh my God. Sitaki proud juu ya hiyo.
Hakuna kabila inashinda Waria nyash. Hakuna kabila inashinda Waria nyash. Hata watu naimba, big ass like Somali. Hakuna mtu mshinda Somali nyash. Somali iko na nyash kubwa sana. Hata By the
Yeah.
That was you.
Big, big, big
Oh, okay.
before ni continue.
big, big, big nyash like Somali.
First of all, before niendelee. Oh my God. Before niendelee kenye nasema, niko hapa hapa mali kubwa sana. I just want to apologize to Somali women, by the way.
Mm.
I felt like niliwa disrespect.
Yeah, but ilikuwa joke, ilikuwa joke.
Mm.
Najua ilikuwa joke, but nilisikia tu I was so guilty about hiyo, by the way. Nasema nishaeka ka trend, I was like, nime disrespect wanawake wetu na our tradition.
Mm.
But si uongo. Kila T-Pain si anasema hivyo. Kila mtu anasemanga.
T-Pain usemaga hivyo kweli?
Yeah.
'Cause ulisema hapo mbele ati nini like Somalia, na kuna kitu wewe usema huko mbele.
Alisema? Hebu
Iko si.
T-Pain anasema like everyone says beauty.
nene kusema oh,
Inakuwa ngoma gani?
Ile I know sijui
Na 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 na.
hiyo exactly. Anasema a lot of people a lot of people
Wacha nicheki.
Like some ay.
Somali women are very beautiful women, very calm.
Wacha niangalie T-Pain.
Wacha tuende kwa T-Pain. But there's nothing wrong you did because sisi we embrace forehead zetu.
It's just a joke.
We are
Si unajua pia sisi we embrace forehead zetu.
hata sisi tunakuwa na forehead sana. So it's either tuko na weupe, tuko na sura, but sasa si wa Somali tunakuanga nazo mbaya.
Yes, it's a part of the body.
Tunakuwa tu tumeficha chini ya buibui.
Because I don't know if this it was this nini Mgogozi, was it alikuwa ni kwa fake news ama nini, alikuwa anasema like you should not ati men should not marry wa Uganda wenye wana haga.
Tumeiva sana. Kila mtu ako na reference yake, I think.
Ati ni kama your heritage.
Kuna watu wanapenda flat, kuna watu wanapenda
But Muhoozi anakuanga tu na vitu zake.
I don't think inakuanga sana sana physical, inapatanga tu patana.
Oh, hii kitu nini? Wewe ndio ulisikia vitu zako za Somalian.
That's why I'm all in.
Ni Samoan.
Walai. Lakini wamesema tuko nayo.
Yeah, that's why nakwambia.
Hata matata wanasemanga aje? Si hata matata
Z, that's why.
It's a coincidence.
wanasema.
Yeah, azi.
It's okay.
That's why sisi mi nikiangalia niliangalia tu kama joke. Hata ukisema hizo lyrics nilikuwa na assume umecheza nazo intentionally ukijua isemagi hivyo, but umesema, so you took it like a joke. I don't think anyone who took it sometimes pia lazima tucheke juu ya life, eh?
Mm.
Hatuwezi chukua life too seriously.
Manze.
So mi nikisikiza hiyo nilikuwa naiangalia tu ka joke and I found it to be
Mm.
Na
super.
Mm.
nilichemsha watu walijam.
Yeah.
Nimewekewa hapo picha ya sister ya Raila hapo.
Yeah.
Ule madhe.
Oh, damn.
Ukaona comment section.
Ile yake I think ni ugonjwa jo.
Yeah, it's
Ile ni
I don't think,
as in ile, as in if ukiwa hapo mpaka it's uncomfortable for you because you must
ugonjwa. Yeah. Yo uingiaga
but
utashinda tu kia
nini?
I think the more you grow older pia mwili na change, mtu anakuanga tu different. Huo ni mzee,
Sister
hapana
unajua.
Raila anajua vile mu joke. Ile siku atakuja iko nini tuna ashaingia alafu sasa tunangoja.
na bado anaingia.
Tunangoja the rest of her.
So, by the way,
Tuko hapo like 3 seconds later, oh, he is.
Yes.
By the way, mi napenda hip hop mbaya.
Mm.
Uko Fulani, nimegrow up na kina Uko Fulani, like mi ni mtoto nimezaliwa Nairobi, mtu wangu kutoka Buruburu.
Mm.
Yeah.
Eh.
I think one of the reason why mi na yeye tumekuwa pamoja, like we listen to old school music sana.
Mm.
Mtu wangu anaimba ngoma za 50 Cent na ako class 7,
Mhm.
Oh, okay.
like good music. Unajua ni old school.
Yeah.
Yeah, so mi nimelelewa na kina Kalamashaka, K-Rap, wakina Isa, as in, na pia napenda 50 Cent ni bully, lakini napenda
Mm.
Yeah.
Dr. Dre, napenda Tupac, napenda Biggie, as in napenda old school music.
Mm.
Ukiangalia hata video zangu za kitambo na Crip Walk, kuna ma video zangu za kitambo niki Crip Walk,
Ah.
Oh.
Ile siku JKIA kulikuwa na ile story ya JKIA inauzwa nini, kuna video nilifanya ili go viral niki
Mm.
Oh.
Crip Walk venye tunaingia US na ngoma ya nani, inaitwa nani?
Mm.
Huyu mjamaa mwenye alidiss Drake.
Kendrick.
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 Naweza Crip Walk deadly mimi.
They're not like us. Ah.
Si mimi nimezaliwa Nairobi na yeah, we listen to good
Yeah.
No, I keep it gangster.
music. We keep it gangster.
Yeah, 'cause hata ile ingine pia ni bamani hiyo story ya I don't want peace, I want problems.
Problem.
Yeah, 'cause
Yeah.
Manze, mi by then nakuwa fan wa Nicki. Even though siku hizi sijui what happened, but mi siwezi mjudge, but it doesn't matter.
Mm.
Alichoma na story yake ya Trump jo.
But unajua mi naweza sema Nicki is the
Yeah.
Amekuwa
most bullied and hated. Hawa wasee walikuwa wanambully sana by the way.
Mm.
Like tukiongea tu ukweli, mi hata si understand kwa nini like watu wanajali kenye anafanya sahi. Like these people wamekuwa wakimbring down, wamekuwa wakimfuata sana. Sometimes I think mtu break.
Yeah, unafika breaking point. Yeah.
Yeah, so mi am a babs.
Okay. Alafu pia another nini ulifanya interesting, I think ni majuzi kiasi, ilikuwa J Somali na Kalenjin.
Man.
So how did this come up? Wacha maybe kwa sababu cheki, wacha tuicheki.
Mimi nasema lugha ya Somali na lugha ya Kalenjin ni the same. Na sichoksikia hii chama.
By the way, unajua kale 10 inaitwa taman.
Na sisi tunasema tobon.
Aya 40 inaitwa hartam.
Sisi tunasema afartan.
50, 50 inaitwa konom.
Sisi tunasema konton.
Alafu 100 sisi inaitwa bokol.
Sisi tunasema bokol.
Aye.
Sasa sisi ni brother sister.
Si unaona nafanana?
Sisi ni ndugu moja.
Nyinyi napenda ng'ombe, nyinyi ngamia?
Nyie napenda ng'ombe.
Sisi napenda ng'ombe.
Nyie mnapenda mursik, sisi tunapenda susa. Unajua susa?
Sasa ni gani?
Susa sasa ni ya maziwa kama mursik, lakini ni ya camel.
Nyangamia, nyangamia.
Ni tamu sana.
Ah, sisi napenda sasa ya ng'ombe.
Inatoa cholesterol. Ukikunywa hiyo tumbo inatembea unakuwa na six pack.
Sasa
Ukikimbia hivi unapita Chilagat yote Kibalanga tunapita yeye.
una.
Unacheki Ati kile nakwambia they swear by maziwa ya ngamia.
Manze, we swear by the ngamia.
Yeah.
Well, unajua like I think pastoralist wote wanaongeanga the same language. Sijui ni juu tunatembeanga mahali moja ama nini. It is the same by the way.
Mm.
Unapata Somalis wanaongea the same language kidogo na Kalenjin. I think Samburu, Rendile. Actually, Rendile are originally from Somalia.
Mm. Mm.
Yeah, Rendile are Somalis.
Oh, okay.
Mm.
Rendile wanaitwa Rendile. Rendile meaning yani wale wamepotea, kitu kama hiyo. Yes.
Oh, okay.
Yes. Kuna Rendile fulani alikuwa anakuja kwa shosho yangu, so alikuwa ananiambianga hizo vitu. Yeah, so basically venye mi nasema napenda ku bring unity against everyone. Una understand venye watu wanakuanga na ma feelings na wakale.
Yes, yes.
Mm.
Na si watu wabaya by the way. They are very very good people. Ni watu wa nguvu sana, unaelewa? So as in like mi napenda sana ku break hiyo barrier, like tusikue tu kila kitu tuna jam, kila kitu ni politics, kila kitu ni kitu ina happen, unaelewa? So napenda tu nilete kila mtu, kila kabila. Sisi wote ni wa Kenya, unaona?
Yes.
Mm.
Na hii ndio
Positive ethnicity. Yeah?
Najaribu sana like we need to come together, tupendane, tuishi vizuri. Sisi we are one. Mi Msomali naongea hivi hata kama naambiwa nirudi kwetu. Na hata kama nakuanga nimeambiwa vitu kama hizo.
Yeah.
Actually saa hii na trend juu nimeingilia wa TZ wananiambia mimi ni nini itongoje? Mimi ni mkimbizi.
Msom. Oh, refugee.
Mm.
Wananiita mkimbizi. Sisi si mkimbizi, unaona?
Wewe ni Fugees, wewe ni Lauryn Hill, eh?
Mm.
Imagine manze.
Yeah. Yeah, damn. Kwani uliwakatia jua nini?
Unaona nilisema waje kuongea na accent. Wanajifunza accent before wajue kuongea English.
Oh.
Nilikuwa na
Oh, that was you.
Eh.
Because I came across it.
you saw that?
Yeah.
That was me. Because nilikuwa nacheki sijui mmoja wao alikuwa anachukua award. Anasema I'm thinking. Alafu kuna pia huyo mwingine Harmonize alikuwa anabonga sijui aje.
Harmonize uchoma
Mm.
Mbaya.
kabisa jo.
So for me naweza sema I think kuongea English haimaanishi, it's not a level of intelligence.
Yeah, si lazima uke na accent.
Mm. Yes.
Because we have a lot of great people in Africa na wanaongeanga tu English tu imevunjika, but iko tu sawa.
Mm. Mm.
So for me nasema tu be yourself.
Yeah.
Ongea tu kizungu ile unajua. Kwanza kuna ka fulani, kuna ka clip fulani ya ka movie ya TZ, sijui ni TZ ama. Ukiona hiyo clip unaweza choka.
Yeah, naikumbuka ile "Tell me what, what, what", ile ni chali na dem wanaargue kwa living room,
Mm. Yeah.
Ati fuck up your shit, sijui I'm not a model.
inakuwaga mbaya.
Yeah, like I don't know, nani anaandika hizo vitu?
Yeah.
Mm.
Yeah, ilikuwa ingine jo TZ mushindago na kuju kama Harmonize musemaga nikiwa na do ya Harmonize, ah, si fake kizungu najua kozaa sana natengezaga do aswa TZ, afu
Mm.
But mi naweza
unapata wako so upset, you know what I'm saying, you know what I'm saying?
Mm.
sema one of the people wanaongea kizungu ni madem. Ka Zuchu huongea fiti. Ushaona Zuchu akifanya interview?
Mm-hmm.
Anaongea fiti sana.
So ja Zuchu madhake ni alikuwa na do, so niko sure alipelekwa shule.
Zuchu anaongeanga, Zuchu
Maybe ulikuwa na
Yeah.
anaongea fiti sana, like hata venye anaji-express, I put a lot of kuweng, si tunasema kuweng, kutweng,
mm.
Yes.
like anaji-express vizuri sana, like anaongea English fiti sana.
Mm.
Yeah.
So mi nasema tu like sikukuwa naingilia wa TZ by the way, nilikuwa naingilia utoto mutu. Utoto.
Aukumbuki nini mesau Diamond, I'm 31st.
Mm. I'm 31st.
I'm 35, nimesema hata hiyo 31st hapo hivi. Unaona?
Diamond alitumalizaga jo I'm 31st.
Mm.
I don't know kwa nini wanakuwaga na hiyo, like they feel like they need to weng.
So
I'll never understand that.
Mm.
like wana
Yeah. Oh, so walijam na wewe?
wananipasha.
Mm. I think the clip that I saw was Tanzania now chicks reacting to you. Ati wasemaje?
Wananitusi.
Ati wasema msikize huyu.
Kuna mwingine nimemwandikia hapo nikamwambia, ananiambia nirudi kwetu, nikamwambia ukijifunza English ukuje kuongea vizuri mimi nitarudi kwetu. Wananipasha mstege, sijui wananiongelea, si understand.
Mm.
Nimeshinda nikiwajibu na mimi sijibingi watu kwa comments by the way.
Mm.
Kuna moja tulidu gani ile moja ilitembea hao wenyewe wakati I think kwa our TikTok kuna moja ile I don't know kwa tunabongana nani, but tulibonga juu ya hao wenyewe wali apologize.
Mm. Mm.
So kule ule si moja wetu tulikuwa tumeweka Diamond ana tulikuwa tumeweka Harmonize akibonga.
Yeah. Harmonize.
I don't remember tulikuwa na nani, but pia
Sawa wananijamia.
Mm.
TikTok na hao walibambika na hiyo. That's why niko
Yeah.
But lakini najua ile makosa nilifanya niligeneralize.
surprised wamejam.
No, singe generalize. Lakini it is what it is. Ni comedy. It's not that serious.
Yes.
No, it's comedy. Like kila siku mimi nikiamka before saa 5 saa 6 nafaa kuwa nishafikiria nini na post. Because as in like comedy and doing TikTok content is my full-time job. Sifanyangi kazi ingine.
Mm.
That is my full-time job.
Lakini sasa hiyo si ni hiyo inaitongwa ni xenophobia, but hiyo si una go through hata hapa Kenya. Wakenya hakuna time Wakenya ujam na wewe anakuambia urudi Somali. Kwa Kenya pia tunakuwaga na hizo.
Well, kuna wenye washaniambia nirudi kwetu, unapata naweza weka post wajam, but lakini mi uzuri sijaipata hiyo negative sana. But sometimes kuna tu ule tu mtu tu wanaambia watu rudi kwenyu, hapa si kwenyu. Sasa unashindwa. By the way, si feel vibaya sana. Like me I'm a Kenyan Somali.
Yes.
Ya mi ni Mkenya. Unaona? Hao watu hata wani like, hata wanijui. Hata wani understand. So like me inibambangi venye wanatu generalize, like mtu mmoja akifanya makosa ni like the whole Somali community. Unaelewa, like mtu mmoja akichokoza watu kwa barabara, like mtu Mkenya mmoja akifanya makosa sahi, amuelewa anaenda kubully watu, utasikia mtu like amedescribiwa like a Kikuyu person.
Yes.
Mm. The Kenyan.
Ukweli uongo? Lakini nywele moja nyororo kwisha, ni sisi wote. Unaona, like hawezi sema vijana wanasumbua watu kwa barabara. Somali boys wanasumbua watu kwa barabara. Somali girls wana active. Hautasikia wakisema Wajaluo wananyonga watu kwa barabara, Wajaluo ni waizi, Wakikuyu ni waizi, Wakale wanafanya hivi, Wameru ni hivi. Hapana. Ukisikia bibi na bwana wamepigana, itasemekana a man killed his wife. Sisi utasema a Somali wana, tutapata washatuwekea tu hiyo jina hapo, Somalis. So inafika mahali like sisi tunajiweka kando.
Yeah.
Unaona?
Okay. I think kuna hiyo nini, but si pia nitajitetea isemekane nasongana tunang'oa reli si wajaka, so I
Manze,
Mm-hmm.
think we are, sisi tunakuwaga generalized.
hiyo by the way, nyi mnang'wareli. Siku hizi sijasikia hizo story sana.
Yeah, sisi tunakuwaga tunaniniwa. Alafu so nini?
Na Wakikuyu kupenda ganji.
Ah, zetu ni mingi. Ah, yeah. Zetu like hata ambia mwafsa hii aseme maybe there was a
A robbery.
no.
Yeah.
Kuna maandamano ya sex workers tao.
Oh my God, yenyu ni bad.
Use accent.
So mi naweza sema like najua, lakini wanatu generalize sana.
Hiyo inakuwaga hiyo.
Yes.
Sana sana sana. Because at the end of the day, mtu akifanya makosa, Hata kama ni Msomali amefanya makosa, sisi wa Somali hatuko behind that person.
Mm.
Obviously we want security kuwe poa.
Accountability.
Tunataka mtu ashikwe kama amefanya makosa ama ni nini. But was generalize bana. Mtu mmoja akikukosea ni sisi wote ni wabaya.
Mm.
Ndio hiyo ina come down to mimi kufanya comedy, like I really really want people to understand us. Waelewe like sisi ni watu wa aina gani. Hatunanga roho mbaya. We are very very good people by the way, very hardworking. Na watu wache kujam. Just bana, nasema
Okay. Alafu nini, so kama msom history ya Ruto, I think alikuwa anasema anataka kuget rid of vetting. Wewe unaichukuaje?
Well, for me naweza sema kitu moja.
Mm.
To put politics aside.
Yes.
Tuongee like tutoe politics. Nisiseme kitu nisemekane two term one term. Wacha niongee mimi kama mimi Mkenya Msomali. I think that is one of the best thing that guy did.
Mm. Mm.
Mm.
Because the people wenye wanaumia sana kupata ID Kenya ni Kenyan.
Mm.
Kenyan Somali ama anyone mwenye ako kwa border. Kama mi brother yangu, imagine budangu alikuwa KDF.
Mm.
Budangu si alikuwa KDF hapa tu.
Mm.
Budangu alidai. Brother yangu ilimtake like 2 years kupata ID.
Mm.
Unajua mjamaa anaongea Sheng, hajui kuongea Kisomali. Unaulizwa maswali zingine like unaweza ulizwa sub location nini. Wewe hata vitu zingine umezaliwa Nairobi hata ushikanishi.
Yeah.
Unaelewa?
Mm.
Na wale watu wanaendaga vetting ni watu wa Kenya, si watu wa kukamba hivi hivi.
Mm.
Cause ukienda kwa vetting mnakaa hivi ni wasee wanabonga kama mimi na wewe, unapata kama tunasema vetting ni Wataita, Wasomali, watu wenye as in everyone mwenye anakuwa ametoka kwa borders, si ndio?
Yes.
So unapata ni watu wa border wamekaa hapo. Huyu mtu mwenye anavetiwa ni mtu anabonga kama mimi.
Mm.
So una expect mtu anabonga kama mimi. Nafaa kuvetiwa kweli mtu anabonga kama mimi?
But sasa shida ni nishai kuwaga masai za Isich na nikamit wasom wengi sana wale hata hizi bonga Kiswa wale wako na IDs. Sa huoni the danger of that ile kutakuwa na wasom?
Hao wanapata. Wao wapati, hao sidhani kama mtu anajua sua anaweza enda vetting.
Mm.
Hao wasee waendangi vetting, wacha tu nikwambie. Cause mi venye nimeenda vetting na venye nimeona vetting inaenda, I don't think hao wanaendanga vetting.
Mm. Sasa
Na sitaki kuongea sana. Hao wanajua ni nini na happen hapo nyuma. Wako na reason kwa nini walitoa hizo vitu.
Mm.
Kwa sababu sisi tunaumia sana. Hebu imagine umeitwa job, brongo aliitwa job, ameenda kuchukua ID, uende upeleke mapepa zikuwe verified,
Mm.
Mm.
zishakuwa verified 6 months.
Mm.
Within that 6 months ikuwe verified, within that 6 months uchukue siku ya vetting. Ukienda vetting, ufanye tu makosa kidogo tu.
Mm.
Like ushindwe kujua location sublocation. Ama pepa yako ama unajaribu ku prove hawa wasee mbele ya umati ya watu like you are a Kenya. Nika unajitetea we ni Mkenya. Unaelewa? Which is very very sad. For me haikuwa inanibamba sana because we've lost a lot of opportunity kwa sababu ya hiyo. So within that 6 months ukifanya blunder kidogo tena unaambiwa urudi tena another 6 months.
Mm.
We ni mwanaume, brongo ana job ako mtaa by the way, kwa sababu ali lose opportunity kwa sababu hakukuwa na ID.
Mm.
Na unapata mtu kaa wewe unaenda unachukua tu ID within a week. Mi na take time kupata passport, mi na take time kupata ID,
Mm.
Mm.
unaona? So for me naweza sema tukitoa tu hizi story na as in like real Kenyan Somalis ama real Kenyans wenye wako kwa border wakuulize story, hii ni kitu fiti sana imetufanyikia by the way.
Mm. Okay, but amuoni hiyo danger ya wasom wa kutoka Somalia pia watapata ID?
Buda wasee wanapatanga ID whether kuna vetting ama hakuna vetting.
Mm.
I make difference.
But sahii sasa ita make it even easier for them.
Sidhani hakuna kitu easier for me naweza sema. Juu bado si process ni ile ile, juu lazima karatasi zikuwe verified.
Mm. Mm.
Juu sahii
Yeah, 'cause hata saizi sisi wenyewe pia si 100%, 'cause sisi kitu ina happen ni what is it called, sisi kitu ina happen ni I think kuna mtoi wa bro ule, unajua mtoi wa bro saizi anatafuta ID, na kama juzi kwa inabidi lazima atafute death certificate ya budake, atafute nini ndio baki ameget. So pia sisi kuna a certain level of vetting, so naweza taka kujua what's going to happen nini, but na understand hiyo if it's being misused.
Mi naweza sema like kuna watu wengi sisi tulikuwa tunaumia sana sana sana.
Mm.
Na ni kitu poa kwa sababu sasa as in like we feel like we're included.
Yes.
Mm.
Okay.
Because hauwezi sema unataka kura yangu lakini nikipata makaratasi hauwezi nifurahisha tu saa ya kura peke yake. Unaelewa? So sahii tuna feel like we are included, we are part of Kenya.
Mhm.
Okay.
Unaelewa?
Okay.
Okay.
Juu inaudhi sana.
Alafu pia
Karibuni.
Inaudhi sana, unaenda huko unaongea Sheng na mtu anakuambia hapana.
Mm.
Machozi inakuwa hapa.
Unashindwa ni gani hizi tena?
Sasa unashindwa sasa nikuimbie ngoma gani? Nikuimbie national anthem, nikuimbie, nikusomee nini? Unashindwa unataka nini?
Okay, so hiyo ni ile discrimination inatoka from the outside, but inside pia kuna ile discrimination ya, for example, number one, you're a Muslim woman, number two, you're Somali, and wo make jokes, so unaweza make jokes hata kama vile ulimake jokes juu ya nyash. Is there any backlash that comes from that, that you're not behaving like a true Muslim woman and a true Somali?
Ama yes.
Well, mi naweza sema mi nacheza, I'm very careful. I am very, very, very careful. For everything unaeka huku lazima ukuwe respectful for your deen, respectful for culture.
Yes.
Because being mimi kukua Kushite, wanawake wetu pia tunakuwa tumewekwa chini sana. Like unapata like tuwezi pata makazi kwa sababu sisi ni wanawake. As in like tuko too discriminated everywhere. Unaona? At the same time pia sisi taka kusema kitu yenye inakasirisha, inatufanya sisi tukae vibaya.
Yes.
Unaelewa? So unajaribu like ku make it very family friendly, yani juu hadi watoi unifollow, watoi wananicheki. Niko na fans wenye wako 13 years, 12 years.
Okay. Yes.
So najaribu kufanya hii kwetu family, ya family tu, anyone anaweza watch. Na pia sitaki kukasirisha watu. Unaona? Sitaki kutrend. Kama nataka kutrend naweza trend. So unajua siku hizi mtu ana trend na kila kitu.
Yeah.
Mtu anaamua adunge heels, ana trend.
Yeah.
Mwanaume anaweza amua kufanya hivi, mdema anaweza amua kufanya hivi, watu wanataka kutrend. But for me nataka ni trend the right way. Niko very mindful.
Okay.
Juu tena niko na watu wengi.
But sasa ulitrend TZ cha. Juu kama unasema.
Sasa nataka kuwaekea video wasahau.
Aliunganisha TZ.
Hey, bwana.
Me, kwanza hiyo video ya TZ ilikuwa when? Naweza taka kujua.
Nimeweka jana jo.
Oh, so ni sasa ni umekuwa ukitandikwa kutoka jana?
Haki ya Mungu ananiongelesha Kiswahili lakini sishikanishi. Lakini mimi kwa nini wanajam? Mimi sielewi kwa nini wanajam. Mbona wanajam?
I think au ichukuaga personal sana.
Why translate?
Tukiwa enjoy juu ya kilami
Yeah.
Sisi ni mandugu.
au feel ni kama wana need ku, oh, ni wa TZ eh?
Manze.
And their language is so rich.
Oh, hii wa TZ.
Like kuna mse mwenye mi respect, Ngugi wa Thiong'o. Ameitiwa nini? Amekuwa honored sijui university fulani Spain. Acceptance speech yake Kisaperi.
Yeah.
By the way niliona.
Hello mse mwenye ameandika alianza riu guga ni thengio muno.
Mi naweza sema as in like
Alinibamba.
mi naweza sema tu venye utajibeba tu.
Yes.
Sio tu uvanga hata UN wanavanga tu vitu twa kutranslate I think, si ndio?
Yeah.
Like just be proud. Si lazima ujifanye unaongea kama watu. You are not that person. Unaona?
Acha tusikize hii ya TZ nione vile ulioenjoy.
We wananipasha bana, wamejam. Hii ni Watanzania. Hii ni Watanzania. Seriously, sina ubaya lakini kwani lazima muongee English ya watu ya New York? I wanna thank everybody. I wanna thank, this is for my son. 31st, 31st, everybody, ain't nobody. Si lazima, it's not a must to speak. Si lazima uonge Kiingereza hivyo mwanangu msera. Like Jail, kuja shika watu wenu. You can just say thanks, thank you everybody. I for you know, wacha niseme, let me bring it back. Okay, accept nimesema thank you everyone. This is for my family, this is for my son, this is for all my everybody that has been. Is it a must I want to thank everybody thanking it. Muache kizungu ya watu wa Amerika. Eh? Wanaongea ni past tense.
Okay, wacha tucheki kwa comments walikuwa wanasema nini. Okay, so wacha ni cheki hapa comments.
We msenge, nimeitwa majina bana.
So kwa comments, okay, kuna mshukuru wa Kenya wamepatia hifadhi cause nyinyi ni wakimbizi tu.
Hadi wamesema nimeenda na mtu wa Russia.
Oh, damn, okay.
Manzi.
Oh, alafu kuna mwingine ati mbona kama umevaa mabomu usijipe ukalipua TikTok. Usije ukalipua TikTok.
Mbona sishikanishi hizo.
Oh.
The good thing is hata wakiniambia hizo vitu zote hapo sielewi.
Alafu ati Ramadhani hii pia unatafuta bwana TZ. Aya, maana wa Kenya umechoka nao karibu eh? Oh damn, kuna moja utukome, alafu akatumia jina ingine jo. Wavamizi wa Kenya ndio huwa mnawashwa sana na TZ. Okay.
Okay.
Shukuru Mungu umekimbilia Kenya. Kwani hao wenyewe ndio walikuwa na comment? Because at least hakuna Mkenya mmoja anasema wame master accent before language.
Wamewasa accent before language.
Ati
Sikuwa naongelea, walikuwa naongelea wasi wao wengine.
yeah, achana na TZ. Tunaongea Kisomali, mkimbizi wewe.
We?
Niliitwa mkimbizi.
Oh, damn. Okay. Ah, alafu pia wewe ucheki nao jo. Kuna moja hapo na wewe uache Kiswahili unatuaibisha. Then akamtukana. Alafu akamwambia ya mamako. Oh, damn.
Siwezi kubali mtu akuja ni bully by the way. Bullying ni serious. Mi na wewe ukileta na mi nakupatia.
Atina mwingine alimuuliza na wewe ni Mkenya? Akamwambia write in English. Oh shit.
Reply in English.
Translate.
Tulibongaga juu story juu ya nani, juu ya Harmonize.
Mm.
I don't remember which video that was, but
Mm.
Niliona bana anachoma.
WTZ walikubali. Unakumbuka hiyo tulifanyaga hiyo story, like hao wenyewe
Yeah, juu
Anachoma.
hata hakuwa na communicate, alikuwa anaongea yes, but hakuwa na communicate.
You don't understand. Nakwambia wako tu hazo hazo.
Unajua ukisema everybody to the top, yes, music, yes, I'm happy. Amesema yes, umetumia English words but hujajipanga in a way yenye ina make sense.
Nani atamlai? Nani? Hiyo ni kujiaibisha by the way.
Mm.
Unajua uzuri ya sisi wa Kenya tunaambiananga ukweli. Sijui kama waambianangi ukweli. Sisi Kenyans tumezoea kuambia msee unachoma. I
Mm.
Yes.
think that is one of yani greatest things about sisi being Kenyan, like ukiban una ban.
Mm.
So huwezi pata Mkenya anatoka hapa anaenda kutuaibisha huko.
Mm.
Wakina Lupita wangetuaibisha by the way huko nje.
Mm.
Unaona, lakini ni Wakenya wanajua tunafaa kubeba nchi yetu hapa kwa mgongo vizuri sana.
Mm. Mm.
Unaona, sasa utakujaje unaanza hata mtu understand kile. Watu hao labda hawawezi shikanisha juu understand.
Mm. Juu tulienjoy athletes mpaka sahii
Lakini si Kenya
Oh, yeah.
wanabonga fiti pale after race.
tuko rada yao.
Nimepata hii video. Tulikuwa na ule boy, tulikuwa na huyu boy anaitwa David Macharia. So boy alikuwa I think alisomea majuu ama kitu kaa hiyo.
Oh, okay.
So alikuwa anabonga na yeye. Wacha tusikize Diamond. Anani Harmonize.
Yeah, he brought me in the game, and we do understand and appreciate that by the end of the day, he asked for his money and even more money extra. And I paid him back. Kama hiyo haitoshi, always look at me, what I'm doing. Where is my label?
So what do you
Ama lebo nini? Lebo kudunga ama lebo gani?
Yes.
Oh, tuko na James tulikuwa
Lazima angeongea tu hivyo.
Yes.
the foreign accents sijui whatever of Kenya.
Is it? Oh.
Yeah.
'Cause sasa hata amesema, you know what, where's my money?
So
Uelewe anasema nini.
Sasa
yeah.
Ametumia tu ameongea kitu refu,
amechanganya hata kinaija hapo.
Wewe kuangalia ukiona watu wa kutoka Sweden, kutoka Finland,
ameongea a lot of things and nothing.
Mm.
wanaongea
Oh, ngoa mbaya sana.
Na kila mtu anaongoa,
lugha yao na kuongea Kizungu. They are very proud of wana mispronounce na wana shughuli.
Mm. Mm.
Yeah, like kitu moja nashindwa, yo, blah, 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 blah. I'm like, shut the fuck up.
You better, you wanna.
Mm.
That's why I think hata ukiangalia Kenya when it comes to music, like genge inafanya vizuri sana. Except Khaligraph. Khaligraph is the king. Oh, chana na Khaligraph is the OG and he needs to be respected.
Yeah, yeah.
Unaelewa? Like unapata ukiimbia kizungu unaisha. It's just too much.
Mm.
I think kuzio pia imenikumbusha kuna dem fulani nilicheki, ilikuwa wapi? Kuna dem alikuwa na advice wasee jana ati wasitumie gengeton.
Oh, gengeton.
Ai, gengeton ni.
Ati wasitumie gengeton time wana do for clients.
Ati for ati una pitch.
Nikasema hiyo ni bullshit. I think watu kuja na sheria mingi sana. Usifanye hivi, usifanye hivi juu ya clients. If the clients can't relate to African ama Kenyan culture, then the clients are wrong.
This
It should be about the audience, not what the client wants, but what does the audience.
yes. The same clients are paying gengeton artists.
Yes.
Okay, unajua wewe kama client hapa nje, wewe unataka reach our say, wali reach our say aje.
Mm.
Yeah.
Mm.
Unaona?
Yeah.
So you're not supposed to change someone.
Mm.
Unaona? So for me I would say gengeton iko juu.
Mm.
Gengeton is part of our culture. Unaelewa? The same as tukigrow up tulikuwa tunasikizanga uko fulani au watu wote.
Mm.
Sio walikuwa na rapping tu na Kiswahili na nini watu wote, like hii ni kitu culture imetoka kutoka kitambo. Mbona tu change? Mbona mnatuforce?
Mm.
Kwa sababu gengeton wanaongea Sheng. Sheng ni different. Unaelewa?
Yes.
Juu sasa tuko na Sheng ya utu tumutu wanaongea hadi uelewi, unaelewa?
Mm. Ni shengtezo.
Au wase wambwekse, unaona? Hizo vitu unaona sasa lazima tuongee lugha yenye iko kwa ground, yenye watu wanaelewa.
Mm.
Sasa wanataka tuongee kizunguzungu, tu rap na kizungu, kuimba na kizungu. Ngumu sana, ni OG peke yake.
Yes.
Yeah, so yeah.
'Cause kitambo ingekuwa ukiongea sheng like the same way unacheki udem vile amesema, kitambo ungebonga sheng ulikuwa unakaa illiterate, like ulikuwa unakaa ni kama hata kuna vitu huwezi consume.
Imagine. And it's just very sad.
Huwezi, ukibonga sheng huwezi kula pizza, ukibonga sheng huwezi enda Airbnb.
Manze.
Yeah.
So ulikuwa unachukuliwa the same way. Naona anajaribu ku nini kutarget pia hawa watu wenye wana consume gengeton ama watu wenye wanafanya that type of music, na ni creativity tu.
Huwa anarudisha watu nyuma kwa sababu Yes, hiyo ni kama sasa uniambie like venye mimi ni kama client akuja niambie mi nafanyanga comedy, like comedy yangu nang'oa kama mama Msomali nini, alafu sasa unataka mimi nifanye venye ama dem wa nini utu tudem tunaongea tu English dogodogo, like, "Hi guys, let's go to the mall and buy this."
Mm. Mm.
Siwezi ongea hivyo.
Mm.
Yangu ni different, niko na watu wangu. Nikianza kuongea hivyo si watu wananitoroka.
Yeah.
Mm.
Yeah, authenticity ni important sana.
So ni kitu muhimu, na hiyo ndo the reason why unapata watu wanakufollow watu. That is the reason why tunapenda Iko Nini. Unaona, like zile vitu tunaweka,
Yeah.
hiyo ndo kitu inatuvuta. Sasa ukianza kusikiza watu wenye sisi ndo tunakusikiza,
Yes.
Mm.
sisi ndo tunakusupport, it always comes down to fan base yako, unaelewa?
Yes.
Okay.
Yeah.
So anyone anakutafuta anafaa kujua hivi ndo mi naongeleshanga wasee wangu, so this is how it's supposed to be done. Nikiongea hivi watu wangu watanisikia.
Mm.
Sasa wewe unataka watu wabadilike aje?
Yeah. Okay. Alafu yeah, tukimalizia saizi like plans za Gwalah ni gani? Kuzimecheki uko na dreams za radio.
Manze.
Hizo bado ziko. Hauja try. Wacha try kukuplug Radio Generation. Radio Generation hawajakujia?
Kwanza manze, kwanza nimeona waniite bana, waniite nichekeshe watu, 'cause tunaweza kuwapo kama King'ang'i na mtu hapo anieke mi nikuwe King'ang'i na
Yeah. Yeah. Yeah, 'cause Radio Generation tayari wako na ule comedian anaitwa Adan. Unajua Adan? Who stand up comedian anaitwa ni Adan Abdi.
I think
Is really good. I think waga na show ya Sato.
nimemuona huyo.
Alafu unajua Radio Generation iko owned na Msom, so na expect.
Manze, waniite kazi.
Aujua Smali? Deme obviously.
Maybe nimuone.
Yeah.
Hebu nionyeshe picha, maybe akisura.
Hao ndio msejo. Huo ndio msee waga pia yuko involved na nini na inaitwa?
Oh, namjua kisura, no, usinijamie. Oi, don't.
Yes, yuko involved na Radio Generation, unacheki? So yeah, Asmali jo, tafuta.
Waniite mnipatie kazi bana, mshahara ikule.
Yeah, jo kama mko na ile slot mna try kucover jo.
Mkuje hapo nichekeshe watu, watu wangu hata wasikize Radio Generation, waone like ni ya Msomali niliona, si ndio?
Yeah. Alafu it's one of the fastest growing stations.
Nimeona ona. By the way, nimekuwa, I think wananifollow TikTok.
Yeah.
Mm.
Kuna boy, maboy wetu pia, kuna boy anaitwa Bashir na nani Kisiangani wanakuwaga hapo.
Mniite mnipe kazi, niache kuombaomba watu wanipe kazi.
Hata Aidan, si ndio?
Niache
Yeah. Yes, nilikuwa nasema
Hata yes.
kushinda na DM watu na nakwambia content creation ni ngumu sana juu marates zingine unapatiwa unachoka.
show ya Sato.
Mtu anaweza kwambia nakupea 3,000. Hadi unashindwa.
3,000 jo saa hizi.
Mm.
Elfu, unataka kunilipa 3,000? Serious. Na ako serious.
Mi kuna watu walinipigia majuzi walikuwa wananiambia wanataka kunilipa na exposure.
Utakula exposure, buda.
Na
Zi, unajua
Exposure italipa rent.
wanakutafuta juu.
the amount of disrespect nilifeel na hiyo story jo.
That's a disrespect. That is. Alafu unajua, let me tell you, kenye ingine inanikasirishanga ni the fact that mtu atakupigia wewe akwambia anataka kulipa na exposure and then anaenda anafika bei ya msee mwingine.
Wanataka kunilipa na exposure. Yeah.
Mm.
I think mi nasikianga vibaya sana. As in, nafeelingi vibaya like wewe unanilipa mimi ufala, but unasema hamna pesa, hamna budget, but utaenda ufike bei ya msee mwenye video moja hata anakula so 3.
Yeah, kuna kuwaga na hizo. Alafu wanapatiaga wale watu watawapimia oxygen, mtu ataambia even I'm going to post this thing for 2 hours.
Mm.
Mi najua nikifanyia ao client kitu na kuduia kitu roho safi, hakuna story ya 'cause nataka ukuwe successful ni kuwe successful.
Imagine. Kabisa ni poa sana.
Yes.
Lakini sasa ukianza kunileta hizo za ovyo za nini,
Alafu tena wanakuoneshanga like you need me.
yeah,
Mm.
Yeah. You need me.
hiyo inakuwa
I don't need you.
I'm doing you a favor.
yeah.
Like ni kama nakuokolea. Like I think watu wanakuwa wamedharau pia kazi ya content creating sana, na the difference tunafanya, like tunatoa watu, kama mimi natoa watu stress. Unapata mtu ameniandikia hapo, walai nilikuwa na stress. Umenifurahisha sana, unaelewa? Cause the minute ninakuwa, kwa sababu mimi naamini kuwa mimi naitwa Radia, Radia and Gwalah are two different people. Like once nikishaeka kamera simu pale, like na change tu, nakuwa tu mtu mwingine.
Mm.
Unaelewa, nakuwa hoyo sasa, nakuwa mtu mwingine, like nafurahisha watu sana na watu wanafurahia na watu wananiamini. So kama wewe unaona watu wanaamini nikisema nikichukua hii product yako niseme ulipe tu pesa.
Okay. Hii jina Hoyo inakuwaga such an interesting name 'cause kwa sisi nikienda Hoyos, that's the last thing kuna najua inamaanisha mother.
Yes.
Hoyo ni mama, madhi, mamako.
Mm.
Hoyo ni jina unapatia mzazi wako. Mama
Oh, 'cause sisi najua
Mm.
yako yani.
tumesikiza too much hip hop, tuko like where the hoes yo, like hizo tuko like damn
Hoyo ni hoyo.
Mimi ndio nijue ni mam.
Hoyo, yeah.
Hata all that time niko huko I didn't know it was.
Kama mimi naitwa Hoyo mpaka na majirani.
Yes.
Like my friends, majirani zangu wananitanga Hoyo.
Mm.
Watoto wangu wananiita Hoyo, so naitwanga Hoyo.
Like mama.
Oh.
It took a nini, a kid nikisikia kakinock hapa around tu.
Hoyo.
Kakinock mlango. Sema hoyo, hoyo.
Hoi, hoyo. Hoyo ni
Oh.
So they're like, oh, it means that.
mama.
Me, I thought it was a dish. Pole.
No, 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 no.
Yeah. Ama pia nini vile umeisema akinock mlango imenikumbusha Game of Thrones. Hodo.
Yes, hold the door. Hoyo, hoyo, horo, horo.
Hodo. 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 Hold the door.
Yeah.
Yes.
Oh, anyway, so mwambie watu Radio Generation waniite.
Yeah. So So nini tena like so kuna dreams za kudo yo radio, dreams za kudo stand up?
Mm.
Stand up, yeah, nilikuwa nataka actually nilikuwa na plan kufanya stand up hii mwaka, but kidogo tu vitu zika change nyumbani kiasi. So pia nilikuwa nataka kufanya stand up yangu, by the way. I was planning. Pia na mimi huandika ma script, niko na a lot of movie script niko nazo. Abel Mutua nitafute na Philip, by the way.
Mm.
Okay.
Niko na vitu kali sana.
Abel umesikia jo?
Yangu haiandikwangi, si movie zangu, si movie za ufala. Mi ni mtoto napenda action. Sipendi, kwanza nachukia soap, no offense kwa watu wa soap opera, but hadi ati by the way watu wangu waonangi soap opera.
Mm.
Mi nakuwa nimeban soap opera kwa nyumba yangu.
Kwani?
Cause inakuwa imepatia wasichana watoto mentality ingine haiwezi.
La mujer de mi vida.
Mm.
Like mi naonanga like inabebanga tu ufala. Unangoja mwanaume na kubeba ufala. Mi sitaki hizo mambo za soap opera.
So nataka, so jo ukisema action sasa tunajua sana ni ya ngumi, watu
But naweza andika bado soap.
Mm.
kupigana.
Mi ni Msomali.
Hiyo
So unajua Somali tunapenda Black Hawk Down, tunapenda violence.
Oh.
Wasomali wanapenda vitu za faster faster.
Waga mnakufa na hiyo Black Hawk Down.
Na nini na captain?
Hiyo unajua sasa hao wase walikuja kutubeba ufala, walikuja kubeba ufala huko tukaonesha.
Mm. Mm. What's going down?
So unaona mpaka Trump anakuanga na ma feelings na Wasomali. Minnesota. But watu wasijamjua Minnesota because unajua hiyo ni pesa yetu bado. So unajua walitucolonize. Ni
Alafu najua
Mm.
pesa imerudi mtaa ama.
ilikuja at least kitu moja na Minnesota ni hiyo do imekuja Kenya jo. Imekuja kwa
Yeah, like
Mm.
wingi. Hata wakiteta huko kwao
Na tunaona.
wametuibia vitu ngapi Afrika?
Mm.
imetingisha ekonomi ya Isili vizuri.
Mm.
Hiyo tunabambika nayo.
Tunabambika kwa sababu usisahau walitucolonize.
Mm.
Walibeba vitu mingi kutoka Afrika wakaenda. Tusijam.
Alafu pia wasa walikuwa wanasema unajua chiki at least hiyo do ya Minnesota inakuja hapa.
Should be very proud. Yeah, ina bring
Yeah.
Do for a very long time do ya Kenya ilikuwa inatoka nje. So unachiki kama ilikuwa inasemekana ni nini hicho? During Moi's time, I think kunasemekana Moi's family kulikuwa na at least £1 billion outside Kenya. Billion pounds.
Mm. Uja count be what?
That's like 180 billion Kenyan.
biota na do.
Ah, unajiendea
Imekuwa
But mi naweza
baraka.
outside.
sema kitu moja, like watu wasijam, watu wa nje wakikuja kuinvest Kenya, kwa sababu hiyo inamaanisha sisi tuko mbele sana. Unaona? 'Cause si kila mahali mtu anaweza enda kuweka pesa yake.
Yes.
Ukiwa na doa ati ukipata Msomali labda ametoka Somalia, anaweza invest Somalia, lakini ameona anakuja kuinvest, I mean invest Kenya kwa sababu
Kenya.
Mm.
anajua like security wise ya pesa yake na kila kitu yake, anajua this is the place. Na pia ina create opportunity kwa kila mtu, watu wanapata job.
Mm.
Yes.
Unaona? So mimi nasemanga saa zingine watu wasijam, tuchukue this like hii nchi yetu inaendelea inasonga mbele. Because kuna time mtu alikuwa ananiambia kwa comment section like, si uende ukajenge kwenyu. Nikamwambia wewe si uende ujenge hapo. Kama huwezi jenga hapo, si mimi nitajenga hapo. Nunua hapo ujenge. Kuna mtu amekukataza?
Okay. Ambeka mtu naye kajenge kwa nyanyako jo. Kuna zingine mtu ninigi because I think hiyo ushaifeel pia hiyo kuna hiyo entitlement ya mafan.
We, mimi
Mtu anachukua juu yeye ni fan wako anaweza kuongelesha tu vile anataka.
Mm.
Noma.
Ushaonaga hiyo?
Mi lakini mi tunaenda war.
Yeah, inafaa kuwa hivyo saa zingine.
Cold war tunaenda war mimi. Lakini uzuri mimi ni nakwanga nimeangukia, as in like mafans wangu ni wase wa nguvu sana by the way.
Yeah.
Wanani support like mi sijaipata watu wananichukia. Like nikieka kitu pale najaribu na wajua wananielewa na waelewa. Unaelewa nikieka tu kitu hapo hivyo waja mingi. But most of the people wanakuwa wamenifollow ni Kenyans.
Yeah.
Mm.
Wakenya wa kawaida. Kwa sababu unajua mimi naongea Kiswahili. Naongea tu Kiswahili ya kungoa. So wanakuanga wamenipenda sana, wamenilove. Na mimi pia mimi na walombo tov, nawapenda sana.
Okay. Okay. So apart from hizo saizi yote wakitaka kukupata ni mostly TikTok ama?
TikTok, IG pia ni the same too, Facebook pia ni the same. Jina tu ni the same. Ukiona tu Gwalah, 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 Gwalah Ali everywhere. Gwalah Ali TikTok, Gwalah Ali IG, Facebook pia ni hapo tu. Hizo tu tatu.
Okay, yeah.
Pia YouTube. Ikwangi imenikubali sana, lakini pia
Okay.
Mm.
Hiyo inakuwaga na shida zake.
mnaweza. YouTube ni noma.
Nika niche fulani.
Yeah. Inakuwaga ni nini fulani hapo. Yeah.
Lakini bado hivyo.
But yeah, Gwalah, shukran sana.
Na pia mi niko very honored kukama hapa. Shout out to my Man, ni fan
Yeah.
Yeah.
wako deadly.
Yeah.
Ananiambia weka simu chini. Leo kwanza ile papara baba ya tarumbeta ako like hebu kuja uone hii.
Yeah. Yeah.
Like anakwanga fan wako mbaya sana. Anakutambua.
Asanteni for the support.
Amenifundisha a lot of history about you. I think uko unafanya music pia ama.
Yeah. Yeah. Na pia nilikuwa na show ya hip hop back in the days.
Yes. Yeah.
So vile kuna bonga juu ya vile kuna bonga juu ya hip hop nime understand nilikuwa
Ghetto radio, yeah.
Mm.
So thanks to this guy.
hizo siku. Yeah.
Mm.
Amenifundisha vitu mingi juu yako.
Okay.
We endelea.
Yeah, asanteni pia as a familia.
Tunashukuru sana, endelea
Mm.
Yeah.
kabisa.
Yeah, okay. Yeah, so imekuwa ni Gwalah
Mm.
Gwalah Ali.
Ali.
Yes.
Yeah.
Yes.
Msomali mjanja.
Mm.
Yeah, mso mjanja. Yeah, alafu pia big shout out to Walalo siku zote.
Yeah.
Gwalalo siku zote anafanya ni ananibamba. He's a very very wise man. Best yangu sana.
Mm.
Yeah, kina Mohana.
Yani vijana tudogo tu wise mbaya.
Yeah. But au ni bambaga sana Moha na Faisal is cause wakiingia kwa room mtu expect Moha kwe moto kati, but Faisal ndio ga moto kati.
Ndio.
Yo bonga nini.
Mm.
But big shout out to Walalo siku zote.
Kabisa.
Yeah, imekuwa ni episode 626. So kama kawaida tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia tukisema eko nene.
Iko nene.
Iko nini?